Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Good morning each and everyone. Welcome to this is Fedha Stage, as you can see. Away from Tao heading to inaitwaje Kabana, no, Charge Mall roundabout. Hapa lazima juu hapa unaweza chotwa anytime. Unaona venye magari hapa zinakujanga na warembo ni wengi. Nimepatana hapa na jeshi ya miaya hapa kujituma kama kawaida. Unasema
Leni Junior mwenyewe, Kenya One, the people's choice.
waambie ndio hiyo waone, na kama kuna mtu anabishana atuambie pale comment section.
Si ya kutenga. Eh. Ona sasa hiyo uko TikTok kabla ubebe watu.
Sawa, wakuje wakuje. Ehe.
Ona.
Wakuje wakuje, tao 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 tao, gari naenda saa hii Kenya mpya, kuja twende tao. Tao bro, kuja twende tao tao, peleka peleka yeye tao, peleka yeye tao, watu wafike. Niaje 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 niaje, mko fiti? Napenda hiyo, napenda hiyo. Tuko Fedha Stage, tuko Fedha Stage leo tuna Nairobi. Abo seka mafia tao kuja tao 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 ni huku, kujeni tao. Ah, sasa nampeleka wapi bro na wewe bado mleta tao? Bado namsukuma na huko hadi tena namsukuma Osops. Na leo tuko na Kenya mpya, Kenya Uno ndio hii hapo. Gari mboya sana, gari mboya, emba pesa. Emba pesa ndio kusema. Kuja tao bro, tao bro. Wale wa tao chunga kamam, chunga kamam, chunga kamam. Wewe. Naona kuanga speed mbaya sana. Hadi nasikia walisema kwa ndoa ni kwa mafala. Kuja kuja tao, kuja tao, kuja tao, wale wa tao, wale wa tao. Madam. Madam. Ati walisema kwa ndoa ndo ni kwa mafala. Hiyo maneno ni ukweli? Hata kama hutaki kuonekana tueleze tu. Kwa ndoa kweli ni kwa mafala?
Hapana.
Ebu tuambie wewe walisema kabla uruke na wewe, kabla uruke usiende na wewe. Kuja bro tao. Tao bro. Tao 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 tao. Kuja tao, kujeni tao, twendeni tao. Ati kwa ndoa ni kwa mafala. Hizi nyingine ati ndio kubamba. Ai! Hizi ni gani? Tao tao tao, kujeni tao, ni aje? Wale wa tao, kwani mnaenda? Ai, hizi mnaenda kufanya nini tao tao? Karembo tao. Kuja twende tao. Twende tao. Tao Karembo. Tao, tao Mosops. Gari ndio kuja twende na hii. Kuja twende. Kama twende imesimama. Wale wa tao tukijaza, wale wewe simama wewe. Napenda hiyo, napenda hiyo, napenda hiyo. Wafike. Tao. Sawa bye. Kama uko njaa pia unafika. Umezima? Ehe. Good morning, good morning. Tuko area ya fedha na leo tunakuambia tuko na Kenya Uno na Bazenga mwenyewe ako hapa. Bazenga baba yo. Wanakuita nani?
Black man.
Black man mwenyewe.
Yeah, man.
Black man outer Fedha Street, si ndio?
Ndio hivyo.
Life inakupelekaje baba yo?
Kuangana tu.
Ehe.
Kuangana.
Naona hapa kila kasiku na washikilianga kadila kadila.
Mashuksha kwa wingi.
Mashukisha kwa wingi.
Eh.
Wanafika bei ama wana complain?
Ah, wana cooperate, mambo iko best.
Bei lazima tufike. Ehe.
Eh.
Hebu tuone kama jamaa analipa ama analipa. Unaona cash? Unaona cash? Pesa iko. Unaona cash? Pesa iko. Hii kazi baba yao ulianza mwaka gani?
3 years from now.
3 years from now.
Yeah.
Na so far progress iko aje?
Kama ingekuwa ya fiti singekuwa naipiga mpaka saa hii.
Ungekuwa na unaipiga.
Eh.
Hebu niambie zile downfall unapitia, challenges unapitia.
Challenges zenye napitia.
Ehe.
Challenges hazikosagi.
Ehe. Kama kwako ni challenge kama gani yenye unapitianga bro?
Eh. Kama sasa challenge mimi napitia kama kwanza kwa saa hii masausage zimekuwa less, mob zimepelekwa showground na zikiana mimi napata sina kitu.
Ehe.
Nakosa kufungua biz. Saa zingine unakuta pia bei imepanda, mali natoa. Inabidi tu na mimi nimeumia ki other plans.
Naona flow,
Yeah?
naona flow iko sawa.
Wana cooperate, si watu wangu hawa.
Wana cooperate.
Eh,
Kuna mayouthman wako pale kwa nyumba wanasema hakuna mboka. Sijui unaweza waambiaje bro?
mboka iko. Mboka iko.
Ni kujituma na Mungu mbele siku zote. First God, alafu hiyo mambo ingine unachia pia God ndiye atashughulika.
Hiyo side nyingine Mungu atacheza. Na progress unasema, umesema ikoaje?
Wa? Siwezi sema ni mbaya Deeno.
Inabakisha inalipa rent.
Watu hiyo wanakula, wanasoma, kila kitu iko best.
Bei ya manyanya nayo unaweza semaje ya vegetables, kitunguu, nyanya, pilipili?
Sasa inafaa unabaki una balance hao watu. Unaweza kuta kama sasa hii nyanya venye ziko less. Unaweza amua zingine si kachumbari unatengenezea salad hapo. At least unaona at least unaweza kubakisha kitu.
Any complaint ushaipata kwa raia labda?
Hakuna. I thank God for that. Sijawahi pata.
Mafanzi wako, macustomers wako unaweza waambiaje?
Wa big up na wapenda sana. Na hii business yao siku zote niko na wao hapo, wasiogope. Yeah.
Wafike.
Wazi.
Naona umelea vijana mpaka wameanza kuwa weupe.
Si tayari, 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 tayari.
Napenda hiyo, napenda hiyo.
Yeah.
Habari yako mzae?
Nzuri sana, naendelea vizuri.
Unaendelea aje? Kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Asfon Mochumba Okoba. Yeah.
Naonanga kila siku nakupatanga hapa. Shughuli ni gani unapiganga mzae?
Mi niko kwa hizi matatu za Royal ndio nafanya nazo. Ndio.
Naona hapo unakula ka smoky.
Yeah.
Hebu niambie kanaonja aje?
Nika smart kako pie. Ndio.
Kijana yetu anajituma. Unaweza mwambia aje kijana yetu?
Kijana ako bidii, anatutengenezea poa na tunaona tunaendelea kuchangamka poa. Yeah.
Hapa nje kuna mavijana wanasema hakuna kazi mzae, unaweza waambia aje?
Kazi iko, wachikakamue, tufanye kazi ndio tupate riziki.
Yeah.
Useme kwa majina unaitwa nani?
Yes.
Ashasema sema.
Chairman, Minister of Enjoyment.
Mimi ni Asfon Mochumbe kwa jina ya utani daktari.
Wewe ndio daktari mwenyewe.
Yeah.
Nasikia vijana wakikuita chairman of enjoyment.
Yes.
Hiyo maneno ni ukweli kweli?
Wako sawa.
Wako sawa.
Yes.
Napenda hiyo, napenda hiyo.
Asante.
Leo tunakuja nayo. Wale wananiongoja tao ndio mrenga naenda kukuja nayo. Mbwaya. Mali mbwaya. Mbwaya sana. Mbwaya sana. Hii ndio gari nakuja nayo mpaka tao Kanairo. Tufike tupatane tao ina. Good afternoon this morning. Whatever the time this video really finds you, feel much welcomed. This is Afande Deeno na leo tuko na Kadere hapa. Kadere mse wangu wa Mukuru kwa Njenga na Imara Daima. Ni aje?
Fiti manze jo.
Kwa majina wanakuita nani?
Kwa majina naitwa Kolo. Yeah, ama Rasta.
Ama Rasta mwenyewe.
Yeah.
Kolo, maisha nakupeleka aje baba yo?
Life sasa imekuwa hard lakini tunang'ang'ana tu bana. Ndio hiyo jo.
Hakuna kutulia.
Kuna kutulia.
Una supporting team gani bro?
Mimi ni mtu wa timu kubwa Manchester United hapo.
Hello. Hadi timu kubwa Manchester United.
Kubwa, timu kubwa.
Mliangukia jana. Hello.
Ai, juzi
Mliangukia juzi bana mkatupiga 2-1. Unajua?
tumewatuliza.
Hadi umetutuliza.
Tumewatuliza. Hiyo unbeaten yenyu sasa unaona.
Lakini ile game mliangukia, tuseme tu kweli, ile red card hamkuwa mnapaswa kupata mapema hivyo.
Si unaona hata nyinyi sasa second half hata kabla haijafika red card pia ilitokea pia.
Unaendaje wewe?
Napanda hivi.
Unaenda hivyo. Shukran sana.
Safi.
Utaipata kwa Afande Deeno kwenyewe.
Eh.
Subscribe, watch kila kitu, si ndio?
Haya.
Shukran sana, shukran sana. Huyo ni msee wa Manchester United. Why? Why? Mbona unakuwa jamaa wa Manchester United huyo jamaa? Halo.
Ndugu, haki ya Mungu unipige picha hata mimi.
Niaje niaje? Tumesema tukufanyie nini?
Unipige picha hata mimi.
Ndio hiyo. Hiyo ni picha ama ni video? Unataka picha ama video?
Ndio, lakini
Ehe. Huko nataka kwenda mahali.
iko kazi peke yake.
Oh, by the way ni kazi. By the way unakutanga nani?
Mimi naitwa Ives.
Ives.
Unakumbuka ile siku tukipanda na wewe kwa ile ghorofa hadi tukakula picha?
Ehe, nikumbushe. Nimekula picha na watu wengi sana.
Tulipanda na nilipeleka wewe na ule madamu mwingine mnafanya kazi na yeye, alafu nikawapandisha kwa ile ghorofa hapo Saudi Film.
Ehe. Oh, kule bank. Ah, zile time za bank zile. Eh, ile.
Alafu tukakula picha bana.
Ehe. Uliweka Facebook, sijawahi. Ai, ai, uko nazo ama ulidelete?
Niliweka. Niko nazo.
Niko poa sana, niko poa sana.
Siku zomo, siku zomo.
Unasema aje?
Niko fiti.
Mko fiti?
Afande mjambo.
Afande ni mjaz. Halo halo. Unasema aje? Life ya nduthi nakupeleka aje?
Mimi namshukuru Napata 100, 200, alafu nikipata hadi ile pesa ya watoto basi namshukuru Mwenyezi Mungu.
Kweli kweli. Inabaki kidogo, ingine inawekwa kwa savings ama yote inaisha, tunaamka tena.
Mimi kuna venye na kuna venye na save ile pesa ya kulipia watoto shule, ya kulipa rent, ya kula pia kesho maendeleo.
Kweli kweli. Tunaweza ongea na customer ama anaongea na anaogopa customer? Customer utaongea na sisi?
Huyu nafikiria kwamba haelewi Kiswahili vizuri.
Oh, ni lugha gani? Mimi najua lugha zote.
Lugha yeye hawezi elewa.
Gani yeye sema?
Lugha yake hawezi elewa.
Haye?
Huyu ametoka Rwanda.
Oh, Rwanda. Oh, abana jua Kiswahili? Aye, sawa, tuko sawa. Yuko sawa my guy. Utaongea na sisi maana Deeno.
Afande Deeno, ni ile kitu nakwambia, ile mazuri unafanya, ile mazuri unafanya ufanye.
Unasemaje wewe? Hebu tuangalie hivi.
Wacha mtu asikwambia, akikwambia na usiuziwe uoga. Si ununua masenge, magari na mashamba.
Nisiuzie uoga. Zote.
Uoga hatununuangi, si ndio?
Hakuna kununua uoga.
Kweli mzee.
Wakikuja na right tunawapeleka na left.
Na left, wakikuja na left tunaenda juu.
Tunaenda juu. Hakuna kuzuia uoga. Unasemaje baba yo? Sikuja uongee na sisi huku hivi sasa hapo utarukia wapi? Na Musiri ukuje ufagie huku ni kubaya sana by the way. Tangu Afande Deeno atoke huku. Halo, tangu nitoke huku ni kuchafu sana.
Uko area gani?
Mimi niko poa sana Fadhili, unaendeleaje?
Fit sana.
Long time.
Eh, niambie ulipotelea wapi bwana?
Mimi niko fit sana manzi. Mimi nimekueria.
Mm.
Mimi nashukuru Mungu sana.
Mm.
Si unajua mali tulisikia mali. Halo. Halo, halo ni aje?
Nichapie.
Si ulisikia venye mali nilibumburushwa bro nikapelekwa?
Walikusukuma huko huko kwa nini?
Halo, endelea kuongea, waambie kitu hapo.
Alafu kuliendaje?
Mimi niko poa sana.
Eh. Sasa hivi umekuja kututembelea, si ndio?
Wacha kidogo ndakupigia, wacha nimalize shughuli niko nayo hapa.
Eh. Sasa hivi mambo inaendeleaje?
Mambo sasa, mambo sasa ni kamera.
Sasa umeturudia, si ndio?
Sasa mimi nimewarudia.
Si unaona venye ulikuwa hapa kazi yako ilikuwa mzuri.
Ona sasa.
Si unaona sasa mitaro zote zimechafuka.
Hebu ambie kitu.
Venye ulikuwa hapa si unaona mitaro ilikuwa mzuri. Sasa tunaona venye mitaro zinakaa.
Unasema mitaro imechafuka.
Mitaro imechafuka, hata ukiangalia pande kule kwingine mitaro zimechafuka. Kazi si mzuri.
Na si mimi nasikia
Lakini venye kulikuwa na Afande Deeno kazi ilikuwa mzuri kabisa.
Unasema Afande Deeno penye alikuwa area.
Afande Deeno ako fiti kabisa.
Kuna huyu kijana nasikia sijui ni mheshimiwa ama ni kijana tu mdogo mzee kidogo Mosiria.
Msiria.
Unajua Mosiria?
Msiria namjua.
Oh, Mosiria nasikia anasafisha mtaa, kwani hajafika huku?
Ah, sasa unaona sisi kama Mamorio tumemedi hapa hivi hatuna wela na hii wela ndio tunafaa tuwe tunafanya.
Na mimi ile nilikuwa nawapanga nayo.
Sasa si wewe ulikuwa unatupanga sasa.
Unaweza ambia Mosiria nini? Mwambie kitu.
Ah, Msiria bwana, mimi namwambia unatuangusha mani jo. Sisi Mamorio sisi hatuna job na mtaro ndio sisi zimechafuka.
Na Afande Deeno ako area.
Na Afande Deeno ako area.
Akuje tupige hii shughuli.
Akuja tupige hii shughuli na bado tumemlola kabisa.
Si ndio?
Hata ukiangalia hiyo mtaro venye imekaa, huwezi kubali mambo yako ikae hivi.
Haikai venye ilikuwa inakaa Afande Deeno akiwa area. Si ndio?
Kabisa Afande Deeno. Eh.
Nini ingine utaambia mafansi wako?
Mafansi wangu naweza ambia tukue pamoja. Afande Deeno ako area. Tusikuwe na wasi. But venye alikuwa amesukumwa huko hatukuwa tumependa hiyo maneno.
Si ndio?
Lakini venye ako huku area, tumeshukuru kabisa.
Mambo lazima tutapanga.
Mambo lazima tupange. Si wewe unajua siku zombo tote.
Na mtaa itang'ara.
Ah, lazima.
Nikikuja kusafisha mtanisaidia?
Ah, si wewe unajua kama kawa.
Shukrani.
Kabisa.
Po, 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 po. Si ndio?
Eh. Alafu Afande Deeno rada ni gani?
Mimi sasa si niko tu niko maroon maroon.
Somochoke kenye ume kabeba.
Nimebeba moja ya kukula kesho nikienda zoezi asubuhi. Moja tu. Mungu moja.
Ulete hiyo chuweza basi mimi nitajipanga mbele.
Mimi labda nikatanishe hiyo moja.
Ukuje unikatie basi.
Si ndio? Hicho kimoja nikukatie juu sasa. Ndio kiko na sina do. Ai! Unaende katanisha katanisha. Ya. Uma bende.
Wewe ndio gwa.
Mena madukazu.
Tima
No kuthioka kuthioka. Na kwa watu ni tumite. YouTube yako no subscribe kabisa.
mwezo. Ngala ngwene mwezo.
Siwezi kosa kusalimia Afande Deeno.
Wasalimie kuja kuja.
Kwaje baba?
Poa sana.
You love.
Unaendelea aje?
Naendelea poa.
Pia mimi niko fiti. Labda
Nimekuona.
kuja waambie kitu watu hapa kidogo.
Nimeona Afande Deeno.
Huko umemwonanga kitu before?
Ah, siko namuona lakini saa hii niko chojo, nimefurahia mtu yetu ya ground.
Asante sana, niko area.
Sawa.
Life inakupelekaje?
Inanipeleka. Ai, hapana.
Eh?
Ai, akasobu hapana, iko chini.
Utatuelezea?
Yes, iko chini kwani siri.
Maisha ni ngumu. Biashara ya kitambo na ya sasa inakupelekaje?
Ai, ni mbaya.
Mbaya sana.
Mtu anaweza
Shule nazo Aje?
Ah, shule hata saa hii mtoto wangu hata amefukuzwa. Sijalipa.
By the way, nimesikia huku hakuna public shule mingi huku mtaa.
Hakuna.
Mbona? Nasikia private ndo mingi.
Sababu private ndio mingi.
Mbona?
Na unajua public ndizo zinafaa zikuwe mingi sababu watoto ni wengi, generation ni mingi na watu tulizaa kuzaa. Lakini saa hii tuko chini.
Nasikia huku ni public ni kani mbili sijui tatu.
Ni mbili. Nakuanga huko chini.
Waleti huko Mukuru.
Eh, Mukuru.
Hiyo ni public.
Eh, ni public.
Na do you think as a citizen hizo tatu zinatosha huko Mukuru kwa Njenga?
Hazitoshi, watu ni wengi. Generation ni wengi, watoto ni wengi. Eh.
Unaweza omba serikali aje?
Eh, mimi naomba kama wana watuongezee shule ingine, at least ikuwe shule mingi, sababu sasa hawa watoto ni wengi, shule ni kidogo. Eh, hiyo ndio naweza omba.
Nasikia kuna fununu ama speculations some of these private schools wamegrab ile land ama wamenunua tu na njia zisizoeleweka.
Sasa hiyo Mimi hiyo sijafuatilia sana, lakini mi kenye naomba serikali kama inaweza tusikiza ituangalilie maneno na shule, ituongezee shule tukuwe at least public ni mingi kuliko private.
True? Hata kama ni tano hapo.
Hata kama ni tano, hata kama ni sita itatusaidia.
Na kidogo nasikia ni kama basari wanagawa usiku, majina saa zingine haijulikani.
Eh, basari ni usiku, majina ni zinapeana, namba zinapeanangwa usiku.
Mbona?
Sababu sijui hiyo, sijai jua kwa nini anapeananga usiku, sababu najua hiyo kitu inafaa ipeanwa mchana, hata peanwa usiku watu wapewe wote waridhike.
Na unaweza omba serikali aje ama whoever is responsible for that?
Mimi kama mimi naweza omba MP wangu sababu yeye ndiye niko area yangu. Naweza muomba kama anapeana hata kama ni usiku apeane at least kila mtu apate. Kama mimi mwenyewe mama yao sijaipata hata siku moja.
Ah, ati mama yao. Mama yao anahangaishwa kuja, you have a very nice story.
Amehangaishwa. Mimi sijaipata. Hiyo nayo sio siri.
Hii mwaka ama
Sijawahi pata tangu nikuje huku Embakasi South. Sijawahi pata.
Hata ya MCA.
Na ya MCA ako chonjo. MCA Kimodo. 10 bila break.
10 bila break.
Yes.
Nasikia wengi kidogo wanasema tano ndo mwisho na labda naweza fika.
Hapana, 10. Mimi saa hii damu ikatwa hivi. Yangu inatoka Kimodo.
Kimodo.
Eh, 10 bila break.
Wajipange.
Yes.
Wale wengine wanakuja kuitisha kitu unaweza waambia?
Watulie tu, mtu agoje anguke kwake kwa kitanda.
Napenda sana tumekuwa na mama yao hapa anasema basari ya Mawathe hajaipata.
Sijaipata hiyo nayo si siri na si uongo, sijaipata.
Kwa hivyo
Tangu nikuje hapa Embakasi South nilikuja hapa 2012 na sijaipata. Na siogopi nikisema hivyo sababu ni kitu ya ukweli.
Ni ukweli.
Yes.
Hautusi mtu.
Yes, sijatusi mtu, mimi naongea ukweli, sijawahi pata.
Yeah.
Eh.
Na utaomba mheshimiwa nini?
Mimi naomba mheshimiwa, mimi hata mimi niko na watoto nasomesha. Naweza taka hata mimi nijifunie ni muibage kama wale wengine.
Si ndio?
Eh.
Shukran sana. Utaipata pale kwa Afande Deeno YouTube na Facebook na TikTok. Shukran.
Pamoja.
Subscribe. Wow, that was nice. That was nice. Mtaongea na sisi? Mtaongea na sisi ama mpendi kamera? Aya, wale wa matunda. Chukua kitambaa, wale wa matunda. Tiga. We. Wale wa matunda wafike wanunue. Alo, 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 alo. Hebu nishikie huyo.
John Ndima. Eh? Na dustbin kama hii yangu.
Kwanza tena. Tufanye nini?
Kuhimiza watu wangu watembee na dustbin kama hii ya kuweka takataka, waache kuchafua mazingira.
Microphone kwa mdomo.
Waache kuchafua mazingira. Hivyo tu.
Watu wanachafua mazingira sana.
Eh, sana zaidi.
Ehe. Huko naona mtaro kidogo ni kama haijasafishwa.
Waweke dustbin kama hii yangu.
Itasaidia.
Itasaidia sana.
Oh. Halo. Poa sana, patie kijana unaona anaitwa? Ni aje?
Poa poa.
Wanakuita nani?
Naitwa Mwendwa.
Mwendwa mwenyewe.
Eh.
Naona hapa unauzia machungwa kidogo kidogo.
Kabisa kabisa.
Machungwa unatoa wapi hizi?
Hii sijui ni ya wapi. Eh.
Inafika tu.
Mm.
Inaonja aje?
Iko sawa kabisa.
Iko sawa sana.
Mm.
Wewe ndio unauzia ama pia wewe ni customer?
Mimi ni customer.
Ah, mwenye anauza ako wapi tuongee naye kidogo?
Huyu bana.
Ah.
Mm.
Huyo ndio wa shamba mwenyewe.
Eh.
Na pia anakula machungwa akiwa jaba.
Hapana koja.
Hebu patia customer hapa kidogo mama. Ni aje?
Wacha tukukaribia mama yetu tusikie atueleze venye machungwa kidogo zinaonja, si ndio? Ah, nimesikia akisema ni za Ukambani. Ah, tulia kidogo nikupange.
Hey.
Yeah?
Huyu ni pamoja.
Tamu sana, tamu sana, tamu sana. Karibu mama yetu.
10, 11.
Eh, na mimi hakuna yangu?
Eh?
Eh?
Sawa, kula.
Nikule. Nitengeneze yangu. Habari yako mama?
Sawa sawa.
Mzuri sana.
Wanakuita nani?
Wananiita Magii.
Magi, machungwa naona umekula saba. Zinaonjaje kwani?
Hii machungwa imetoka Ukambani. Ukambani kunatokanga vile vitu tamu tamu.
Vitu tamu tamu.
Eh.
Mpaka nasikia wanatuambianga pia warembo huko ni watamu sana.
Kabisa kabisa. Ukijaribu jaribu tu.
Sijui nitembee hiyo mtama.
Tembea kabisa.
Nitafute mkamba wa kwangu.
Umekaribishwa.
Napenda sana. Maisha nakupelekaje mama?
Eh. Maisha ni ngumu sana bana.
Hebu tueleze ni ngumu na nini?
Hai, maisha ni ngumu sana. Hakuna pesa, biashara iko chini. Ukienda kule kwa kampuni, hatupati kibarua, ukipata inaenda yote, inaenda kwa ngavaa yote.
Yote uko na watoto wangapi unasomesha mama?
Mi niko na watoto wawili wako shule,
High school, primary?
mmoja college, mwingine ako grade 8.
Mzee naye anafanya kazi ama nipata pata?
Mzee ni vibarua vibarua tu.
Na unatosheka na ile kidogo anakuleteanga ama unataka mingi?
Nataka mingi bana.
Yeah? Sasa hii upate kimzee kibudaki naendesha Range Rover.
Kangu iye nengo kuia.
Ukipata sasa mzee anaendesha Range Rover, akuja anze kukatia kona pesa, utaingia box yake?
Eh?
Ah, sitaweza.
Eh, ndio bani kuma bani.
Hai. Sasa utakaa ukiteseka.
Kangu iye kando.
Niko married sasa, mpaka nikae na mzee wangu tutafute.
Nengo za kwa mazeo. Eh, ndio hii hapa.
Sasa hii ni chance imekuja. Mtu anaweza ambia serikali yake.
Warudishe wale mayuthi walikuwa wanafanya kazi mtaani, wafanye kazi.
Bado huyu ni wako?
Na security huku mtaa iko aje?
Iko baya, tunaibiwa hata mchana.
Hadi mchana mnaibiwa. Na mkienda kuripoti
Ipo,
hii pia tumalizie hapo.
hakuna kuripoti hiyo, tumalizie hapo sasa.
Eh, John Dima.
Tutaripoti kwa nani?
Wa. Unaweza omba polisi aje, mkubwa wa polisi ama serikali.
Mimi sitaki.
Hiyo tumemaliza hapo. Asante sana. Umenipatia information nzuri sana. Nasikia wewe ndio unawashika machungwa.
Eh, hapa yako iko, yako inakuja.
Umeambiwa nipatie yangu. Mbona hutaki kunipatia yangu? Nipe sasa, niko ready sasa.
Waje kuja saa hii.
Wacha tu.
Hii channel yako unajiita
Inaitwa Afande Deeno.
Kia uonje na uambie wakuje huku pia watutembelee.
Hii inaitwa Afande Deeno.
Afande Deeno.
Ushaimsikia mahali?
Eh.
Ai, wapi?
Nimesikianga mahali kwa internet.
Mwenye anaulizaga maswali.
Umesema unamsikianga mahali kwa internet mahali.
Maswali ngumu ngumu.
Na ushaipatana naye siku moja? Ndio muangalie hapo sasa.
Nakuanga live yako lakini ujuangi.
Utamwangalia, utaenda kunionyesha mimi? Nionekane huko.
Sasa hiyo mali tumeongea mbaya mbaya naenda kukata. Iya usafi huku ndo nita na machungwa venye naonja.
Hebu onja hiyo machungwa kwanza, sikia venye inaonja.
Venye inaundwa. Siende kuongea nikujiwe mimi.
Ah, huwezi kujua. Natengeneza story mzuri sana.
Eti ukujiwe na nani?
Hello. Leo tunakula machungwa bwana. Unasema aje? Mbaya sana na unajenga mwili pia. Mimi Mimi niko mtaa.
Hii ya sala yani mkamwambia mnajipromote hakuna.
Unasema aje utanipigia kura 2027? MCA Mukuru kwa Njenga. Unaona aje nisimame?
Kwani wewe ni wao?
Utaki mimi nisimame? Utaki nisimame? Mbona?
Afande nani?
Unataka nifanye nini?
Eh, Afande Deeno.
Enda uangalie hapo utaona.
Sawa.
Mbona unataka nisimame?
Channel gani na venye channel ni mingi, kila mtu ako na yake.
Afande Deeno. Ile channel ya Mukuru kwa Njenga.
Sawa sawa.
Yeah. Mbona unataka nisimame wewe? Niwaambie ndiko ngama inaona vya kitumi. Ndo nongo ni akula nyenje ndongo ni akula.
Simwa.
Nyene ndongo ne. Che ndongo kune nyene ndongo ne. Akone serious Kenya. Niwa sana tanjwa kuzidiwa. Yoke ende.
Enda kumwa kama nake.
Na no kumbata kula, na no kwenda bizoyi. Ni mokambo kwa hapo.
Na mbona nuna comment
Ningone ni.
Eh?
Azungu manya mwa kitai.
Ke sawa.
Ai. Kata
Kako mete Makueni baza ili ya Kalamba.
liba kalamba.
Eh.
Akamba makoma Makueni.
Eh.
Nitokete.
Kambo makethia no maya nitwitite mali.
Nitamukethia iwe mwe akethe na mali na moyo. Eza mama kwa kathi mwana kyanga.
Ni bobo. Anye kuni manenga na chipu lakini kuno wambe ikali.
Nimetuma kukwe kuniki andu mama kuweni.
Ndizi niki mate ndizi me maundu mingi andu ala lakini niko kumewia ti.
Na woka ba ukethia ma customer mayobika bei kidogo.
Ukwithia andu ala makwa na ala maivika mbi wikana na mwata yundu asara kamba usisya mali isu undu iilye.
Yuki mwana ukona. Hebu angalia hiyo machungwa.
Ndambite unengane na ikumi ikumi kana mbao mbao yu natesa mbao nukwona yu nivokie vokie.
Manya moyo.
Karibu karibu.
Yeah. Ibi jezi yaku wewe isungwa ingema. Oh, ni selfie. Ndunenge mwana atukune. Bana no thina muno ende.
Nana, mama hapo.
Within noniki. Bana no mbona wangu ni wangu ni Mungu. Alo.
Sawa.
Nisiana.
Sawa.
Nina umeona kwa. Nimebaiwa machungwa ingine. Sawa katakubuka nya.
Sawa. Sawa, vai thina. Kantha wetakwa. Kanuke voka.
Na munge banyo ndawiri aba takbiri sio kila mudhana.
Withia vaa daily.
Tunakaribishwa takbiri hapa kwa bazenga wangu. Mukuje mkule machungwa. Wewe umesema umekuja machungwa ingine pia? Wa, kwani ni tamu aje?
Nimetafuta birisi nikakosa. Nikaona nikujie hapa ya.
Lakini ndio tamu, si ndio?
Ah, hii ukikula unasikia kama umekunywa juice.
Hatujasikia, tunasema nini?
Ukikula hii machungwa unasikia kama umekunywa juice.
Yeah. Ni tamu sana.
Sana.
Leo umekula ngapi leo?
Nimekula tatu.
Tatu. Na umerudi tena.
Na bado sijatosheka, nimerudi tena hapa.
Unasikia venye wanasema? Machungwa ni tamu sana. Bange yako Kenya mwa, bange yako. Wacha nikule machungwa mengine, but they are very sweet. Welcome. Machungwa ya Ukambani. Alo. Poa sana ni aje? Ndio kutoka kazi.
Ndio kutoka kibarua bana.
Life nakupeleka aje?
Huko? Si mzuri bana. Lakini tunang'ang'ana, tunapambana.
Mbona unalia mbona unalia simu? Yete. Yete tambe kuya manya mwe.
Indi na ikala wite, kala wite.
Nuko sayo kana tetila naye. Ni baba.
Makuona.
Nuko sayo kana tetila naye.
No matangazi ni
Eh. Ete tuko. Ndio tembete. Ndiani. Timo bea. Laundi uzunge wele kono kende. Wele kono kende. Ai nengwe kasa nyenele kono katene. Nengwe kasa. Eh. Ai wiwangira tende.
Ah, ni tumilite.
Tuko zio. Otionge. Ono mwezi. Wazara Kenya ndabye.
Ai ni numilite ko yani ndio kula kuno.
Kula kono ne. Ando manejo tulia.
Ni ko tsoji.
Ni matulite. Sawa, ithete mapanga na news.
Niwo.
No subscribe YouTube tu. Alo. YouTube ito wegwo.
We live.
Tigo. Kakwenda kosa.
Niwo. Ni sawa.
Eh, wendo mere.
Ngalisi pa u ko ngalisi.
Endo mema subscribe kwa Victor Online Media.
Matavia mimi naiwa.
Subscribe kwa Victor.
Eh, bana no dhitene.
Anya nditanye.
Oh. Sawa.
Ma subscribe kwa Victor Online Media.
Uko na shughuli jeba.
Nya, nyongo na do interviews kana live band. Ngosa live.
Eh, tiwo.
Ma subscribe kwa Victor Online Media. Edokete.
Mavike.
Na ili Manchester United eh.
Ne, sina ya kwangukia. Mwana angukie game sinu. Mwana kia kwangukia. Kenya to shughuli bado tumete. Bazenga. Hey, leo umekula sana ati leo. Leo poa sana, poa sana, long time.
Niaje Deeno?
Alo. Kwani unanijua pia eh?
Unamjua eh? Unajua uzuri yako.
Ai, hebu kwanza kata. Eh.
Wewe ni mtu wa watu.
Wa ni nile kamjeshi watoto wengi. Eh, na mnatembeanga hadi mbali. Hebu kuja kwanza utuambie venye unaendelea ever since.
Kuja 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 ongee, usiogope.
Kwa tena umeogopa na hiyo siku venye ulikuwa na moral. Bazenga yangu.
Niaje bro?
Unaendeleaje?
Poa sana mambo.
Eh, leo uko smart. Look direct.
Kawaida kawaida kawaida.
Hakubahatishi. Life inakupelekaje baba yo?
Ah, poa sana. Alhamdulillah na kabisa.
Wewe nashukuru. Nakuja niongee na Bazenga. Una complain kidogo?
Ah, Mungu ana bless.
Mungu ana bless. Kila kitu iko shwari.
Kabisa.
Napendanga sana manze venye unanipiganga support pale hivyo.
Yaani uko sawa, mimi nakusupport lazima. Unajua ni mtu wetu baba.
Shukran sana. Shukran sana.
Sawa, shukrani.
Nilikwambia tutakam na ndakupeleka tu na mtaratara. Mimi nashukuru sana hujaichelewa.
Haina noma. Si unajua mimi niko.
Ma clients wa Takbir utawaambia je ukimalizia Bazenga?
Na wa karibu.
Siku zote tunawaambia kukaribia na ukikuja Takbir usikose kukula.
Siku zote.
Etwa murati mwena kianga. Ambao nguna pesa na kamwana kano na nike yeta na peke ndo kakwenda.
Nyowoze.
Onye.
Eh, wenda nyo. Kana wenda namba.
Aye.
Yoke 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 yoke. No tunenia. Kamera ya ukeba.
Ndina kamera nyini mure uyani.
Ningi ndio kule simu ya kuiba.
Tiba.
Ah, ningi ndo nengane. Ona kono na iba Kenya.
Kata.
Kanu gethi.
Uli mwana milondo zoima.
Gethi pa ningi. Gethi pa we. Nakuona Mukuru kwa Njenga. Mukuru kwa Njenga no kwa security.
To.
Watu wakuja wakule ni nini?
Ananga melon ne kale neta.
Maana nakwenda ku supply melon.
No ade kuma kamera mpaka leo.
Ende kwa yabezi. Kenya we. Wamina.
Wela newe.
Ona ndoto ne mwanze. Omini eh? Mwana wefwe. Kuja tuongee na sisi. Simama kwa hapa tuongee na wewe kidogo. Habari yako wewe?
Ah, mzuri sana.
Uko mzuri sana.
Eh.
Naona unakung'uta miwa kungu ama ni watermelon ndakushikia. Wewe kula mimi ndakushikia.
Mimi naitanga hiyo watermelon.
Ya kwanza ndo
What eh?
Watermelon.
Hii ni tango watermelon.
Eh.
Nyumbani ni wapi mwana?
Natoka pale Luanda pale.
Ah, Luanda.
Yes.
Luanda ile market inajulikana na Nyasore.
Si ndio?
Wewe najua ni Luanda sana. Unajua hapo chini mali kunaitwa Kala.
Kala kwa najua kabisa.
Eh.
Yeah.
Wewe ulikuja kwa Nairobi mwaka gani? Hebu kwanza niambie hapo.
Ah, nimekuja 92.
92. Mimi kabla nizaliwe ushafika Nairobi.
Eh.
Maisha kitambo ilikuwa jipata.
Ilikuwa mzuri. Na saa hizi ni ngumu sana.
Venye ulikuja Nairobi ni mtaa gani ulilandi ya kwanza?
Huko Kikuyu.
Kikuyu. Ulitoka Luanda ukaenda Kikuyu. Kazi gani ulipata ya kwanza?
Ah, ilikuwa nafanya kazi ya boma tu kwanza.
Ulienda ukaandikwa kwa Mkikuyu kwa boma.
Eh, si ndio?
Ukararua na unajua Mluya na kurarua kasi.
Yeah.
Huko unajua huko Central kazi si mingi kama Luanda.
Si ndio?
Ulikuwa una feel huko kazi ni rahisi rahisi.
Ah, nilikuwa nafikiria ni rahisi rahisi.
Ehe.
Ah, ikakuwa ngumu ngumu kiasi.
Ehe.
Yes.
After hapo ukatoka ukaenda wapi sasa?
Nikakuja hapa Mukuru kwa Njenga hapo.
Ah, wewe huwezi kuwa ulikuja direct hivyo na wewe.
Ah, nilikuja tu hapa Mukuru kwa Njenga.
Kutoka Kikuyu?
Eh, kutembea hapa ndio kuja tena sasa.
Ehe. Sasa umekaa Mukuru kwa Njenga kutoka mwaka gani?
Kutoka 90 99.
99. Kikuyu ulikaa miaka 7. 99 ukakuja ukakaa hapa from 1999.
Eh, 99.
Venye ulikuja huku kulikuwa kuna kaaje hiyo mara ya kwanza kwanza?
Kulikuwa kijiji ilikuwa matope matope, njia ilikuwa matope matope.
Ehe.
Ah, vile nimerudi nikapata hii ni kusafi sasa.
Ehe. Population ilikuwa watu wengi hivi venye kuko siku hizi?
Ah, siku hizi vile kulipomolewa watu wakapunguka.
Ah, nasema hiyo time yenye ulikuja 99.
Eh.
Kulikuwa na watu wengi kama siku hizi?
Kutakuwa na watu wengi.
Sawa Senje.
Eh.
Ni Senje ama ni Omwami?
Mimi sasa niko hapo ndani.
Hii ni ana. Kanda penge.
Niko hapo.
Yeah, utajiona hadi YouTube.
Ningweza kukumwa
Hiyo
Ehe.
otendea kwa bishop utukumwa.
inaonekana.
Paina thina. Ngewa muno muno.
Inaitwa aje? Afande Deno.
Ngemune. Tiwa.
Game ni ba ya grau.
Kito ground ya.
E ba grau ne bese.
Yaani kijikosa wewe sasa mnamfuata. Afande Deeno.
Alafu ni ona njia ya weka ni no record no.
Ati? Afande Deeno ama?
Eh, di nyenje shughuli.
Afande Deeno ama?
Ai.
Halo. Nye wona na mbea shughuli. Wana ne kata ni delete kana.
Nye koni bangite.
Aha. Chon ni delete chon numya sinu sia weyani. Ona na chon ni delete yo mbe. Eh, paina thina ibanu. Nye wona ngwete kindu jike da ki oni. None ke ngwete blink ba.
Oh.
Ono iki on.
Ani kindu we delete yote na ningukonia tukomana tukone shungu.
Paina thina ni ngumya.
Nesa kindu kisio tiwo.
Pe kindu kitawa data privacy.
Kitonya kuelekea mundu.
Aha. Paina thina ibanu.
Aki pole ne biondo pa ndia lakini.
Ana nye ni sawa ma ni nyuma na thina.
Niwezi ona afadhali. Niwezi kuenda maisha maku maesa kuendea nazo katika MPS pengine yu ba yu iboto mbela. Alafu niona weze uyono no wenda nini.
Nakwa. Nakwa nituma mdai kunikotea. Nye nitumite.
Nikenda yu nyawete na freedom ya kuna content.
Ya kuna maundu makwa.
Yeah.
Paite kwithia pailu. Ndukatata utelema ni mundu.
Niwo.
Onetha nu.
Ah.
Nye nitumite na nituma vyu. Mpaka maundu mekata.
Masawa.
Maebe.
Nimeosaova, nimekwaila.
Nero mabyo. Ngoja kutulia, nitulia niki. Nono wewe wakwa. Ini kwa nini mena ile kwitha ngiko no ka interview bao banini. Yetu ya yafika. 29. Ah, Bazenga.
Sema aje?
Manze usikii nimeformat ile video ya kule manze. Nilipea kijana mwingine ile nini anieditie kazi ingine. Kuja kuweka hapa ikaniambia ilikuwa sijui format, you have to format to use it. Kuja kumuulizia kijana akaniambia ile kazi ya huko ilikuwa hapo kwa hiyo flash.
Oh, ukaiformat hapo.
Ndio kubwa nianza kurekodi nayo tena nimesikia vibaya.
Oh, haina noma. Bado program zitakam.
Namba yangu bado unakuanga nayo?
Sina bado nikupatia kudunga, unajua
Chukua mbana ndo. Hizo manini shughuli mko mnaniitaita. Tunazipiga.
tunachapiana hapa.
Life inakupelekaje lakini?
Life iko fiti. Nasema aje kikosi nayo.
Mimi niliamua kuondokea.
Ah, wenyewe uko tu sawa. Unajua kila mtu anafuata unafuata roho yako masaa ingine.
Unafuata tu mahali unasikia uko fiti, mahali unasikia uko comfortable.
Mahali uko comfortable namba wa.
Ah, na unajienjoy. Ndio nasikia inaingia.
Nadinga inaingia. Ozil hapo na Hashim watu wa Hashim hapo.
Sijuangi jina Hashim.
Unajua bado mimi niko kwa race ya Imara Daima na venye nilikuwa last time na bado saa hii lazima, vijana lazima tutang'ang'ania venye itakuwa ama unasemaje?
Inafaa kwa hivyo mtanipiga sapo na mimi nisimame message ya Mukuru kwa Njenga.
Ai, si iko tu sawa. Si bora unajua ni kenye tunataka.
Mimi nadai.
Vijana youth for youth.
Watu wase wanafanya kazi. Umesema ni Hashim ama Ozil?
Hashim ama Hashim Ozil yote. Ozil pia mabuda.
Ndio mmono. Tuko dheo iko zio. Hashim Mukuru.
Hii shughuli iko fiti.
Tupige shughuli. Mimi hata nikikosa kupita, mimi lazima niko na dream na mayouth wa Mukuru ama huku Mukuru specifically.
Haina shida Arif. Weta link up.
Poa poa.
Ah, wazi.
Poa poa. Nini zenga mambo luja?
Ni yake kama mambo chana kindu cha mbele popular.
Unajua leo popela mbona zime musi. Lakini nizenga mambo luja. Halo. Poa sana, unasemaje?
Iko fiti.
Game ilikuwaje? Tuchapie kidogo. Yeah. Nitakuja tena kwani umeenda tena? Game ilikuwaje?
Ilikuwa fiti.
Mlikuwa mmekaliwa kidogo first half?
Kuna hatukaliwa, ni game ilikuwa, tulikuwa tunasoma game, ilikuwa game plan.
Ilikuwa game plan.
Yeah.
Na mkatoka ka draw.
Kadraw si ndio muhimu sana.
Ni muhimu by the way. Game ya Man U na Chelsea nayo ilikuwaje?
Ile watu wa nduthi walipigwa wa Chelsea. Wale Chelsea ni watu wa nduthi.
Lakini hiyo kupigwa kweli walikuwa na deserve.
Yeah, so kila timu ilikuwa na red. Alafu waliingia 11-11.
Lakini si hii already ya Chelsea ilikuja mapema dakika sijui ya pili.
Yeah, mapema lakini sio huku au kuingia 10, waliingia watu 11 11. Ilikuwa na deserve. Hata mimi nilikuwa nataka Chelsea wapigwe.
Ulikuwa unataka Chelsea wapigwe.
Kabisa.
Hutaki Chelsea waende mahali.
Sitaki.
Juu ya? Na hii season unaona mkipiga Chelsea nyinyi?
Hivyo tu sitaki. Sisi mbele na nyuma.
Mbele na nyuma. Mnawapiga mbele na nyuma.
Yaani tunawapiga huko away.
Huyu jamaa anaongea vibaya. Na ndutu sisi watu wa Chelsea bana. Unataka kutupiga mbele na nyuma? Ninogete, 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 ninogete.
Deno, mbona na mena.
Ehe. Kana mbona na mna.
Mbosema ningo kunia wa chuma.
Tena anytime.
Tiwa.
Sawa sawa.
Nigenda uthike. Tiwa.
Ni ngudiliti kindu chuchu ningukipanga ndukethia thina.
Tiwa.
Nyokite tembete kina thina.
Wanu rekodi bado.
Ananya ngwenda kurekodi. Alo, alo.
Poa poa.
Long time sana. Endelea aje?
Kwa fiti.
Mtabonga na sisi?
Chairman, kwa niaba yako.
Ah, by the way, chama nipatie story na
Chairman, ongea kwa niaba ya stage.
huyu ndo natambua Bazenga. Nipige. Halo.
Halo.
Ai, inakuaje?
Sunset then every day.
Unasema aje?
Semaje buda?
Waambie kitu hapa kidogo, long time.
Mabuda.
Wale nyana dizi Islando wache uaganis.
Ehe. Wagnes wakileta za right na wapiga za left.
Na wacha nikwambie, Kenya ilishinda kwanza Olympics.
Ehe. By the way, uliona Wanyonyi?
Na tulipata nini medal? Tulipata medal. Na
Hata ule mjaka, hata Chebet aliwahi.
Wanyonyi amechafua. Alafu Wanyonyi anakimbia ni kama akimbii.
Anataka nikaa aende lakini kumbe anaenda. Hiyo ni sembe.
Kuna mse alisema ule jamaa ako mbio na mbio.
Wanasema nini? Walikuwa wanasema wasongi lakini Wanyonyi ni sembe.
Yaani lakini ako na wao. Ambapo long time sana nimewahata.
Wala hata sisi tumekuata.
Lakini mnakaa mko masupu leo rada.
Ndogo ndogo tu, si unajua.
Ai za leo ni mingi.
Alafu indenga hapo hawezi njenga jo iko kazi.
Si inapaswa tuongee si na Big ama tuongee na nani? By the way, unajua inapaswa ipiliwe mulikisho nini Kiroma.
Si ndio?
Inapaswa ingishwe kazi, si ndio? Si ati nini. Sasa mwenyewe nani tumreach? Muhimu sana.
Na tunafaa tumreach hapa ni huyo. Usiye su buda bigi tu hapa.
Ai, Bigi kwa najua mambo ya mkokoteni.
Hapana.
Ama unasema gani? Ile mrenga kiyeo X.
Boy. Unaona wewe kutoka sasa wewe.
Oh, mimi nilikuwa dhani mkoko iko hapa hivi.
Ah, mkoko hapana, mkoko ni ya Kizangila.
Julius.
Kizangila ndo ule. Achana Kizangila.
Ah, ala tubonge na Kizangila kwanza tupige nini mkoko, kutoka mkoko tuingie kwa Mrenga.
Si ndio?
Hata Mrenga unajua tunaweza shika yetu.
Si ndio? Alafu unajua hata pale mbele bado mavibanda vibanda, ile geto mpya, si
Eh, kwani
Sio twende hivi.
umeona geto mpya pale 48?
By then nimesikia imeanza kurevive napitia huko.
Alafu ambie kitu moja.
Ehe. Oh, lokonda unene kino kene cha kwa zabiru.
Kino nundu achona nailo kunenia.
Na ndo kende.
Nako nithia ni wia nye.
Nyakwa nako kwa na kwenu ukia kino.
Na jiwo ngusana.
Mundu bia kote unena.
Ye no kulia atili wewe makwimbikia mbee nundu wacho.
Ehe. Ninyo yu ninyo.
Na nyenye nini sinesa ki we kiongozi wa Imara kana ni Njenga.
Ehe. Mamu hapa. Kanda pia mamu hapa.
Niwo mana wenda bawe.
Mwene mamu hapa.
We withia uyenda ba.
Pala monde makwamo.
Niweze wesi manjangu makumenda ba we.
Ndweke ningi ndo mbola kuti na toile.
Mlaina no. Nyako ni mlaina nye nje lo kukunea kula ethia nwenda.
Mbola na iti. Popote. Popote tuo.
Mo no ta no wi fiti kwa kuungama kivilani we.
Kanda pia kakati
Onethia kimwana chakwa no kiukunea kula e.
ni fiti. Ni wawaze ni sawa. Ni ma confirm.
Wendo manja ndwikwa.
Nye ni gwa ni tianiki.
Na yu
Ni tianiki kanda pia.
niwo ndavya ethia ona preso mwene logistic we nukutambwa e.
Ehe. Eh. Nundambui.
We molika nundu achao.
Mpaka Katombi.
Ndwe ngina Katombi.
Mpaka moto moto.
Nye mwene nye kinosi waku.
Eh? Ayanga. Ningweza kukontile mwana.
Ndinende ndithia ni kwenye bado nye kula banelo kunenga nye.
Ningweza kukontile tuo. Lakini umopo. Umopo yu. Kambonda pia umopo.
Nauma kwakwa nye. Nauma kwakwa. Nisi ndiye mong'onye.
Oh. Ai.
Ning'oa.
Wanganyo.
Ning'oa.
Wanganyo.
Uni kwani jokle ng'oa tiye na ng'oa. Ndwene ni nethe nai.
Ile ni
Ndwene ye na ng'oa.
Ah. Poa sana, poa sana Chavira kwaje? Utabonga na sisi? Eh, long time mana Deeno. Eh?
Long time man.
Macho ambayo inakaa imelegea sana.
Ah, wapi jo.
Uko fiti lakini.
Uko fiti.
Hapo soko soko wanasemaje?
Soko soko ni kutulia tu.
Ehe.
Polite.
Life inakupelekaje?
Life iko sawa.
Uko sawa. Unapambana?
Pambana tu.
Mama anakula?
Yeah.
Na mama? Mama anapata?
Wanakula. Wote wanafuata.
Wanapata. Na wewe unatosheka?
Bana.
Ai, ulitumia mama mwisho lini pesa?
Yeah.
Mama ulimtumia pesa mwisho lini? Hebu tuone message.
Message.
Tuoneshe message.
Imezima.
Ya hai. Hadi simu imezima, kijana unatudanganya hapo sasa. Sasa baadaye. Wewe mwazi hata wekano kebubuyu. Wewe mumekataa kuongea na sisi sasa. Mumekataa kuongea na sisi.
Wewe chama nisiongee bwana.
Amesema anakuanga shy na makamera. Wacha nipeleke wenye kuangi shy na makamera. Ay, ay, ay. Nani huyu? Awadhi, ambombo zaka wadhi.
Vau na nguluvu yenu.
Woto yata.
Atutwite nesa ithyĩ maithuka.
Matukwazo. Ndwekale nditamboko yange ningi tamboko lonza wekala ande ba.
Ĩĩ, twambe ulonza nganga.
Ekala ande ngale kwe.
Nĩkale ngalĩko.
Eh, we the nito ithionthe nitooneka.
Ĩĩ, twendee o nesa ithyĩ.
Matukwazo.
Maithũka.
Ndia mumizi muno.
Naku tuwe waie.
Ndio mela.
Ĩĩ, waumĩla.
Wembie chao.
Wendete kandu kuwe.
Na ndinosa nitio malipoti makwa nende nyumba. Ombola mbola nino amanyenya nakolile wia.
Ai ndwakola wĩa.
Hai. Indi. Mbona ndombikia?
Kotimenyaa ko waendie.
Tinyo ninge ndombikie.
Tithire tumisite mũno wĩanu.
Ninyo mwana yana tithikia ngaiwona ngata yana. We.
Na ngalĩ ona ingĩ ti ya nzaũ.
Siepitite.
No syene.
Maisha moto aitata.
Maisha matwaĩte nesa.
No usukumete.
No nĩsukumĩte.
Kainya mwana.
Tũtwĩte jua kali tyo umyene.
Na kwatio nizibala matwe.
Ĩĩ, tũkuaa simiti mũthanga na kakoto.
Nisi.
Ĩĩ, jua kali na mkokoteni.
Mwipicha. Mwipicha bala makwenda.
Ĩĩ, ala menda.
Ndikuwa njenda kuja kibele cha mukuru kwa Njenga MCA.
Na tũyũkũnenga.
Wikia.
Ĩĩ, ngendo kĩima.
Wikia.
Njikia.
Akiangai. Mwikale mbanga wea.
Tio kũvanga nesa.
Mwana mambanga wea na wanga mubanga wea.
Ĩĩ.
Eh, bengo bengo cha Je to magoto mabyo.
Ithyĩ twĩ vaa. Ĩĩ, twĩna mpaka mzee tyo mwene.
Eh. Mzee ndatulite nake ndatulia muno ende.
Ĩĩ, nĩwe mwene kyathĩ kĩĩ.
Na nini sibya zobya mwana byo. Mzee wazera nombo ya subuzuo. No makethia. Eh, no makethia wa mtandaoni. Masange. Paina nyini zino nenga ya bingwa pressure.
Ndolo na sukulu ni sipitite.
Masati masuma kuma sukulu yu. Eh. Ai baitwika no imetwano ciana cio imwana cio mayuthi mayulumia mitwano.
Nĩwĩsĩ mayuthi ĩ thĩna mayũenda ũsingatĩa wĩa.
Ehe.
Na ndwĩsa ĩtĩkĩlĩka wĩkala ũte na wĩa.
Ehe.
Nũndũ mpaka ũkwate wĩa.
Ĩĩ. Onetha nĩ wa jua kali ĩno tũũthũkũma.
Yaani pendeka mbesa vaya nyũmba nĩ wendo maanisha.
Vai kĩndũ kĩngĩ nũndũ waema ũthũkũma nũkũya.
Na woya nũtiwa.
Nũoya nĩngĩ mũitũkũna isasi.
Na kĩveti kĩũtia.
Kĩũtia.
Asi, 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 asi. We ta mũna ũtonya ma advice ata?
Nyie ndonya ma advice methe mena mũuo na maithũkũma kwa nzĩa ĩla yaĩlĩte. Ĩĩ, ta mũndũ.
Ta mũndũ.
Akathũkũma na nzĩa ĩla yaĩlĩte. Weethĩwa no wĩa wa ũng'ang'ana, ũũ witũ.
Ng'ang'ana.
Akoko tũkang'ang'ana. Weethĩwa no vandũ wekya application syake.
Etela.
Vavaulu, akainda, akakũna wĩa.
Na mbona no wanena nesa kainyende siwo?
Ĩĩ, ndakethe na wasiwasi.
Ndakethea pressure.
Ndakethea pressure.
Atulie ĩvinda yake
Atulie ĩvinda yake yavika nĩyũkũka.
Nĩ kweli.
Na advance yake yuma.
Nasyo syana nga ũtonya sya advice ata?
Ii nĩtonya ũsia atĩĩ, yu ii syĩkale kũũ na nthĩ ĩno iitha sisũvĩte.
Watulie. Yaje nĩ maingĩ va, nĩ maingĩ va. Mko fiti? Nashukuru sana. Leo mnawamulikia nini? Hiyo box yote inabeba unga moja? Au ni mbili?
Alafu inaficha white.
Inaficha white. Na unga yenyewe ni ya white. Napenda hiyo. Si mta subscribe hapo YouTube yangu? Shukran sana. Wacha kwanza nimalizane na Bazenga, tani yenu itafika tuwabongeshe. Poa poa.
Kabisa.
Afande Deeno hapo. Takbiri hapo hivyo. Ah, sawa sawa.
Anaitwa Enzo.
Enzo mwenyewe.
Enzo Fernandez.
Story wapigie.
Enzo, wapigie hata hao wa unga.
Wacha ndakupitia basi. Sawa. Nĩ no kũlya syana nga.
Syana nga nĩtonya isawishi atĩĩ, syĩkale o na andũ nesa, na isyo ila sisomaa isome kwa nzĩa ĩla yaĩlĩte. Ila ikomaĩte Gen Z, syĩthwe syĩvangĩte, nũndũ aũme na ingĩ yĩkala o na mũuo, na syo sikethe na mĩkanĩlye. Syatĩĩe o mĩtaratara o nesa.
Ũndũ kũkwasya.
Ũndũ kũkwasya. Nĩ kana wĩthĩe nĩwesa ĩthana kwaku.
Nĩw'o syĩ na tamaa mbingĩ mũno syana.
Ĩĩ, ya kwenda andũ. Na ĩ nzĩa ti nzeo ĩsu.
Ti kũseo.
Ĩĩ, ti kũseo.
Mesũvĩe.
Mesũvĩe mũno.
Nĩ mũvea vyũ. Aya. Aya, leo umeona. Utaongea na sisi kidogo.
Nini ni?
Unauza aje hizi?
Tauro, inaenda na size.
Zinaenda size? Hebu tuonyeshe, onyeshe ma size, size hivi.
Kuna ya 200, kuna ya 50 kadogo, kuna ka 100, 400, 600.
Ai, tauli inafika 600?
Hata thao, hata ya 15 huko.
Kwani hizo unatoa wapi hizo za thao na 1500?
Si huko kwenye zinatolewa tu.
Biashara ya tauli inakupeleka aje?
Biashara? Si mbaya, si nzuri, hapo katikati.
Uko hapo katikati. Per day unatembeanga kilomita kama ngapi wewe?
We, unanichukua kwa nini? Umeanza kunichukua kwa TV.
Tueleze na wewe, kuja tueleze. Kuja, si watu wataona kazi yako waanze kukuja. Kuja, usiogope. Come na wewe. Come na wewe, come na wewe, come tupatie story.
Ni TV gani hiyo?
Ya Afande Deeno. Kuja, kuja.
Nunua taulo kwanza ndio nichukue. Kwanza niuzie hao.
Si unaona umepata customer, ungekuwa sasa unatembea. Ehe, uzia watu customer. Uzia, uzia, uzia. Setai. Setai. Tena mumeacha? Mumpromote sawa? Asta wa record. Wewe mweaziata, mweaziata Kenya we? Kenya? Mweaziata? Po nyiko na mbovi kayundu eke niko kumuthengezea bao makele yo bunaku. Ndumakethesye bune kau? Nĩmesawa. Makũlye mende ata? Mzai? Waziata mzai? Mwe sawa? Walinitorosha lakini sasa nimerudi na design nyingine. Maisha ni life. Oyo ye. Oyo ndio kwa inaenda kwindu mbange edit uyo onge. Shosho Manyanga, lete nyumba mwangi tata. Shosho Manyanga ko? Oh, yenda ko, kwani alisharudi? Siko mesikia ko shago. Oh, jana. Tuona nene kuku nene ndo mwende. Ndo mkeria. Haya. Nasemaje? Uko fiti? Maisha inakupelekaje siku hizi? Eh? Habo. Halo. Poa sana, unasema aje? Uko fiti? Ndo matini bandi.
Na kunumete.
Chonga ma. Unywire.
Mnasema aje? Mko fiti? Wacha kwanza nikuja hata unibaie uji mama, nimekupromote siku mingi sana. Nimekupromote. Halo, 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 halo. Mama yetu ya uji hapa. Siku mingi sana mama. Unaendelea aje? Wacha nikukaribia hapa ndo tuongee sisi wote tukiona.
Niko poa.
Siku mingi sana nilikuwa nimekumiss. Bado nawauzia uji. Hii biashara ya uji ulianza mwaka gani?
Kitambo, from now around 15 years ago.
That is 2010.
20.
Ulianza kuuza uji 2010? Si ni kitambo sana. Ulianzianga wapi?
Hapa tu
EAA na Mukuru kwa Njenga. Hiyo kitambo watu walikuwa wengi hivi ama walikuwa tu wachache?
Walikuwa wengi hivi hivi. Lakini sasa hivi wameanza kupunguka.
Watu unasema huko wamepunguka? Sasa hii
Juu ya uji power. Uji power imeninyang'anya customer.
Unasema ma customer. Oh, by the way vitu mingi zimekuja siku hizi, si ndio? So unasema wasa uji power wanaharibu biashara sana. Nilisikia uji power iko na madhara yake. Ni ukweli?
Sijajua lakini mimi sijui.
Hujajua hiyo. So unatengenezanga pesa ngapi kwa hii kazi yako ya kuuza uji?
Nilikuwa nauza mitungi tatu, sasa nauza moja.
Kitambo ulikuwa unauza mitungi tatu. Kama hii sasa hii. Tatu. Sasa hii moja kuisha ni ngumu sana.
Sasa ni stress.
Na makastomers wako unaweza waomba nini ama unaweza waambia wa advice aje?
Watarudi tu, mimi naona mimi masaa nimechange. Nilikuwa nauza asubuhi, sasa nauza majioni peke yake.
Asubuhi ukiamka unaendanga wapi?
Asubuhi nikiamka nafanya kazi ya nyumba yote yangu, ndio nimekuja kuuza jioni.
Mzee akusaidiangi kazi ya nyumba ama kupika uji?
Mzee hata mwenyewe hataki hiyo kazi. Anapika anamwaga, anapika anamwaga. Sasa
Anakumwagia uji yako? Wewe soko unamwaga uji ya mama kwa nini wewe? Hebu mama niweke uji pia mimi nionje, lakini nilikuwa na haraka. Umesema utanibaia, si nimekupromote sana. Naye nimenunua uji, nikanunua uji. Bazenga yangu. Long time sana.
Long time bana, mimi nimeacha tu nikiwa mgomo hapa. Nikaacha umeenda huko Garissa
Manze wakanibumburusha.
Hiyo ingine nikaacha ukiwa
Kwani umenitap?
Mombasa. Nilikuacha hapo Mama Ngina tena.
Nimetembea. Niko kila mahali.
Mama Ngina niliona umewekwa kwa inaitwa nini hiyo light huko juu.
Hiyo tower, hiyo police station.
Watch tower.
Watch tower hiyo.
Niliona umewekwa huko juu.
Asante sana manze, kumbe unanifuatilia.
Mimi lazima nikupate wewe.
Shukrani sana.
Niko hapo kwa mtandao, lazima nipate nione kila kitu inaendelea aje.
Napenda sana. Ulikuwa umeniambia Bazenga utabonga naye alete kazi.
Wacha tutarudi tena, turudi tena square 2.
Ndio ufinye tena. Si ndio?
Square 2. Nilikuwa nimeongea na hapa na this company which iko hapo hivi. Najitaje hii hapa. Juu hiyo wakati influencer. Company saa hizi they need at least someone wa social media mwenye ako part of
marketing,
activities.
Yeah, ni more of marketing. Actually everything is marketing.
Exactly.
You guys need to get to be known more than venye mnajulikana saa hizi. Na huku kuna kuja warembo huku, naona nikipata bibi.
Na si uko nayo tayari.
Uko na warembo huko.
Si nataka kuongeza.
Ngoja kwanza. Bata uliacha huko.
Bata manze zilikufa yani. Nilisikia vibaya. Zilikufa.
Wewe zingetoboa huko.
Sijui shida ilikuwa ni nini kusema kweli.
Uliona akienda na bata paka na motorbike amebeba bata.
Mama kweli
Ulikuwa unamaliza askari wa hapa.
Tunawamaliza. Nawamaliza nini tena mamla?
Yaani hujulikani. Ukiwa kwa watoto, yaani ukiwa na watoto wewe ni mtoto.
Niko na wao.
Ukiwa kwa polisi wewe ni askari.
Watu wazima niko nakaa na wao bado. Niko everywhere.
Friendly.
Niko everywhere.
Niliacha kama amebeba na motorbike.
Kutoka kwa hadi Garissa.
Kuna mahali ulifika jamaa, hiyo ulikuwa peke yako, jamaa akakubebanga lift. Ilikuwa hiyo.
Ni hiyo tu akanipea lift watu wa gari.
Akakuangalia uzuri wa kujulikana ni hiyo.
Ni hiyo.
Akakupatia lift kwa barabara.
Nilifurahia sana akiwa live.
Tena kumbuka ukiwa na kadogi hapo pia. I follow you, niko wakati hapo.
Thank you. YouTube umesubscribe?
YouTube niko nayo pia.
Thank you so much. Sasa huko ndo nataka kutoa pesa ya Range Rover. By the way, unajua bado sina nini, ndakujia license tu hapa. Driving license sina.
Hiyo ukija ambia.
Wakuonyeshe mahali niko ndio tuspidishe yako safely.
Aha. Asante sana. Pesa ni ile ile, pesa ni ile ama hii ni ya Afande Deeno?
Kabisa.
Ama hiyo ni yetu wawili? Mengi mengi sumu.
Sababu ya hii mambo ya huku, hata wewe unajua huko kwingine vile kulikuwa na ugumu wake, procedures vile zinaenda huku pia procedures ni difficult, lakini mi najua vile tunaweza tuka hata kama juu I like your activities, mi naweza bend mahali yangu nikasema wacha iende huko.
Aha. Lakini wote fupisha. Sawa. Thank you. Shukran. Ah, naweza furahia sana. Mungu atubariki sisi wote daily, si ndio?
Ndio hiyo. Juu I also need you kwa vitu zingine pia.
I told you anytime you need me, sir, I'm available. So unakumbuka namba bado uko nayo?
Namba iko, namba iko. Siwezi tupa.
Yako sina, ilibaki na ile simu nyingine walibaki nayo.
Oh, by the way, niliacha ukiwa umenyang'anywa. Sweetheart.
Karibu sana. We are good.
Very fine.
We have OJ. Poa sana. Karibu ndani utusalimie, ununue uji ama tukununulie, whatever comes.
Hata hiyo mtu yenye uko nayo.
Nini tena sasa?
Ni power. Unajua sasa masaa imefika.
Power. Ya power sasa.
Oneni mwingine huko.
Wewe nani? Wewe hauna mtu, enda home.
Ashike njia aende nyumbani.
Acha kujificha.
Mambo.
Poa sana, poa sana.
Sasa uji yangu huyu ndio anakuanga mambo bro.
Salimia. Poa sana, poa sana.
Huyu ndio anakuanga family.
Manager.
Yeye ndio yani unaona hii.
Usimpatie uji power huyu.
You see this. Ngoja. You see this. This one is her doing this.
The
This.
work behind the body. Yeah.
Niaje?
Mimi nimekula nimeshiba.
Mimi si unaona nakunywa uji.
Lakini kuna venye tu hii uji tu yani.
Hiyo uji nayo hiyo madhina hiyo slap. Si ati nini.
Eh bwana.
Hizi uji power.
Kuna venye tu yani naweza.
Mpatie uji asipige nduru, asianguke.
Weka weka. Weka.
Shida sasa hana mtu
Bila amesema
Ah?
na ni uji power.
Ai.
kwani watu wameisha Utawala?
Atahangaika.
Watu hawajaisha. Tosha tosha.
Unasema wao ndo wanafanya harami hizi ziishe kwa nini? Supermarket.
Utawala watu hawajaisha bado wako.
Eh?
Hiyo si issue. People are there in Utawala.
Kwanza wengi sana.
Naona hata mimi kama utaniongezea. Hiyo uji inaanza kugurumisha engine mapema.
Tamu sana by the way. Hakuna kubahatisha.
Sawa sawa.
Itabidi umetulia.
Eh?
Inakuanga tamu sana.
Ah, hii uji inakuanga fiti.
Tamu, very nutritious. Sisi wanakunywanga hapa nikiingia patrol nasikia nimesweat.
Ami, hii uji iko poa.
Nimesweat.
Inaitwa
Hawa ndio nimelea. Huyu ni mtoto ingawa alikuwa askari. Wakiwa huko.
Si uongo. Si uongo tuna
Lakini unajua lazima mtu amee. Lazima atoke.
Growth lazima kwa kila mtu, growth lazima.
Sasa wewe nimekaa nimewalea wengi.
Kuna mtu anaitangwa Sigmund Freud. Anafunzanga watu about the stages of growth. Na lazima u move from one to the next.
Yeah, hiyo ni lazima.
Ndio.
Kama mimi am moving from here naenda kukua nini? Engineer trainer wa mandege.
Si ni sawa hiyo maombi ni sawa.
Very soon, si ndio?
Eh.
Mimi niliamua Bazenga kazi ni ya macho peke yake.
Kujituma. Kujituma iko. Jitume.
Rewards zikuje.
Hiyo niko kwa mtandao ninakufuata zote.
Shukran sana.
I talk na kumarketing huku. I teach security courses, safety courses.
Thank you so much. Yeah.
Na unajua sisi vile tulilelewa, ulikuwa ukiona Mariamu unainua.
Hautaki kupatikana. Atisemekana ulikuwa ngeria. Ngumu sana.
Ukiona Mariamu, ukiona polisi, utoke mbio. Na sasa your method ya kuja saa hii, that is what is needed saa hii.
Civilized way. You are not such, tusaidiane tujengane.
Sifai kukuogopa, ni tusaidiane, tujengane. Ile umang'aa, ile ukora iko isikue. That is where we are supposed to be.
Lakini sasa waliona nikifanya hivyo wakasema ifai hivyo.
By the way, umechange vijana wengi sana hapa.
Mtaa.
Hawa wachudegenje.
Haikuwa rahisi.
Haikuwa rahisi.
Hii mtaa si rahisi. Hii mtaa.
Hii ni ngumu.
Hai.
Ulikuwanga hapa?
Si alikuwa hapa.
Mimi nilikuwa tu hapa.
Eh.
Juzi alikuwa anaitwa Ali, alishutiwa hapa tu nje tu hapa.
Juzi.
Kuna mwingine alishutiwa hapo.
Ile siku ya maandamano.
Lakini sasa yeye ilikuwa hata kabla ujoin. Kabla ujoin. Lakini time ya maandamano kulikuwa na mafujo fujo. Na ndio zikamletea mashida shida kidogo.
Oh.
Juu alionekana ati ako part of it, wakaanza ku
Mbuya, mbuya kabisa.
Huyu sasa. Oh, lakini uliwacha?
Walisema na fund. Mimi niliondokea.
Oh.
But sasa mimi on my side, Because I'm here 11 years.
Shughuli yangu ni macho.
The crime I found here, haungewahi tembea hapo ufike kwa railway huko.
Hata huko ni faa.
Huwezi.
Hata huko ni faa. Si umwambie tu hapa ni daka huo.
Hapo ni mbali, ataka huo hapo.
Hata hapa tu daka huo. Ati Embakasi Girls. Ai.
Embakasi Girls haungewahi fika, haungewahi fika.
Wewe.
Saa hii
Lakini tulikuja tukanyorosha tukanyorosha tukanyorosha.
crime ya hapo imechange na imerudi chini kabisa kabisa.
Wacha watu.
Haikuwa hivyo previously.
Na sasa mkinipigia MCA Mukuru kwa Njenga, namaliza crime kabisa.
By the way, niliona ulikuwa umeiweka pia you want to vie for that.
Let's do this shit. Let's do it. We can.
Yes.
No man is limited.
Ah, no human is limited.
No human is we can.
Ah, hapa.
Lakini una stay tu hapa around.
Ah, mimi stay huko Tasia.
Oh.
But niko kote, niko Tasia, niko huku, niko Tao. Huku naweza sema sasa huku ndo home kishughuli. Huku ndo sasa ndo bag,
Huku ndio
Huku ndio
ndo root.
inajulikana sana.
Na huku najulikana zaidi.
anajulikana zaidi.
Huko ni mafichoni. Ah.
Siku ya kwenda Garissa ndio maandamano ikawa hapa.
Tena nilisikianga. Wewe
Hakukukalika.
Kwani huyu ndio ule alikuanga nini? Alifika lini?
Sasa
ilikuwa March.
March last year ndio
Yeah, this year, this year.
Oh, by nakumbuka.
Imekuwa tu this year.
Nakumbuka.
ilikuwa this year. Aya, mbona naona ni kama
Imekuwa tu this year.
Ni this year, ni this year.
last year.
Kulikuwa na issue hapa.
Yes, this year. Juu akienda ndio kulikuwa hakukukalika hapa.
Hakukuwa kurahisi.
Kulikuwa na maandamano hapa.
Kulikuwa kubaya.
Wanasema huyu ndiye anatusaidia
Eh.
Huyu ndio Deno.
kupunguza.
Oh.
Haujai meet Deno wewe.
Ah.
Sasa mimi sijai muona, ni hiyo
Sasa
Eh.
jina tu nimeona imetrend.
follow kwa mitandao. Wewe naona umefollow watu wengi, sasa mfollow pia.
Huyu.
Na mimi namwambia kila kitu sababu namfollow na nampata kila mahali.
Anaweka kwa list pia. Vijana nasikia waliinuana baya sana na hadi wasichana walikuwa. Eh?
Wote. Sasa hiyo siku ndio niliona hiyo squad ya Chude Genje na chorea chorea.
Ehe. Ehe. Wamekuja mpaka kwa gate.
Hapa kwa hivi.
Wewe. Walikuja mpaka kwa gate.
Mabuti.
Siku rahisi.
Sijui anaitangwa Alopski.
Eh. Ehe. Alivoski. Alikuwa area. Hakukuwa kurahisi.
Huyo na mwingine ako na mameno za silver.
Unajua?
Kwanza huyo mameno za silver alikuwa ameleta fujo kabisa.
Eh.
Kumbe
Haikuwa kurahisi. Unajua once umeanza kutouch roho za watu, ukianza kuondokea wana feeling lonely tena.
Unajua there's a reason why watu wanafunzwa about the different generations.
Yeah.
Kuna the lost generation, kuna baby boomers, kuna the X generation, Y generation, Gen Z, tukienda in that order.
Yeah.
Each generation iko na vitu zao, iko na mambo yao, na vituko zake.
Vituko zake. Yeah.
Na vitu ziliisha, sisi akina millennials ndio tuko katikati ya watu hawajitambui na watu wanajitambua.
Na hii unajua sisi tuko hapo katikati.
Sisi tuko hapo katikati. Na hatufai kubeba vile mkoloni aliacha watu, especially mapolisi, ati tukikuona tunatoroka mbio, haifai kuwa hapo.
Joel.
Back in the days.
nifungue.
Manze.
Ninafunzanga, for example, kuna the word civilian, but kabla ikuwe civilian inazalishwa kutoka kwa the word civics.
Na unilipe.
Yeah.
Civics ndio itazalisha civil, izalishe civilization, izalishe hizo vitu zote.
Yeah. Yeah. Kweli. Poa.
Lakini sasa if you don't give people the right education ya civic education, you make them to become uncivil.
Yeah. Yeah.
Wanakuwa uncivil, wanakuwa vituko zingine, wanakuwa maajabu zingine.
Uncivilized.
But if these people are trained, waweze hiyo ni waambiwe why crime ni kibaya, in the right order.
Ambiwe. Si ati mabare, viboko, mapingu saa zote.
It's not about kugonga mtu, kupiga watu.
Yeah. Kweli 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 kweli.
Tuko sawa.
Mimi nimetosheka na uji, thank you for your time sir. Nimebambika, tumepatana pia.
No problem.
Karibu mwaka iishe.
Mwaka ndio inaisha.
Manze na ingekuwa blunder.
Na
Deno, nindakupata wapi? Unajua mimi sikuangi kwa platform.
Kila YouTube sana sana nipige hapo YouTube sana sana na YouTube, Facebook huko.
Everywhere.
Millennials niko sure wako tuko Facebook.
Unajiita aje?
Afande ni Deno, Afande Deno, jina ni moja kila mahali.
Afande Deno.
Habari kuisha.
So
Afande yezi isha. Hiyo unajua hiyo ni brand sasa, hiyo ndio inaleta do. Deno.
Afande Deno.
Deno, Deno.
Double N ama ni
Uko wapi?
FB?
FB single N double E Deno ile ya Mkikuyu.
So it's all about you
Single N double E.
Single N double E Deno.
if huwezi ukapiga tu mtu, unampiga na hujamwambia kwa nini hiyo kitu unampigia ni mbaya.
Yeah. Aya, tuseme ni mbaya lakini asha give in. Ashatulia. Mbona tena umpige? Nimenunua makamera 170.
Uko ngapi kwani?
Watu wanajita kama mimi.
Hakuna utafuta yenye iko na
Hebu tuone.
Followers yangu ina tick bado.
Oh, bado.
Shida ya hii nini yangu nayo? Ni ya juu.
Eh, ya juu.
When I teach, you mean I funza all groups of drivers, transport managers, fleet managers wote.
Hadi YouTube. Yeah.
I make reference of hii yote, then I follow the National Police Service vizuri from mwanzo.
Thank you so much. YouTube ni single N, I guess. Double N. Nimenunua macameras, niko na drone.
Yeah.
Mahali yote kuna event they need coverage na uko kwa committee.
Yes.
Call me.
Afande, hebu niangalie hapo kwa YouTube.
Good. Haya. That is very nice.
Unaona ukikanga karibu na mimi napatanga knowledge.
Si ndio?
Na wewe unapata protection. Maanake mimi ndio bodyguard wake.
Sasa mimi sasa ndo nampangia security yake. From above napanga yote.
Mimi sasa uniweke somewhere hapo.
Sawa, shukran.
Akienda kukula vitu zake anahitaji security.
Eh, muhimu anakuwa na tu. Nimeshukuru Bazenga.
Safi.
Nikijipanga hiyo sekta nimekuchanua, nitakam.
Sawa.
Eh.
Ukija tu unanitafuta.
Thank you so much. Kismat.
Haya.
Poa poa.
Thank you. Piga safari poa na jioni poa.
Poa poa. Mama suta subscribe YouTube yetu. Yake. Sawa pia mimi asante. Setai. Hapo. Wacheni sasa ni waingishi. Matukwazu? Vae pia. We, na sio bena kendo. Sio bena kendo sio. Bena kendo belio. Alo. No kupanga itatuo. Kana nizio ulikatuo. Tonge na sisi karembo. Maundu ti mazeo. Lakini wo ningi no tetumie. Paingo ndonge tuo. Na thank you. Watu wangu sasa wacheni sana wengishe Mukuru kwa Njenga. Mukuru kwa Njenga. Hiyo barabara tulikuwa hapo hivyo ni boda ya Mukuru kwa Njenga na Imara Daima. Wacheni sasa ni huku ndo tulikuwa tunazunguka tukirokota rokota rokota ma 50. Halo. Uiwangirara. Matukwazu. Mwaito na gende hata. Halo, ni aje ni aje? Mko fiti, mko fiti. Muni subscribe hapo YouTube yangu sawa? Sasa ndio Mukuru kwa Njenga, unaona venye kuna kwanga kumeshika, huku kuna kutu kugenje saa zote. Wewe wewe. Mwazata mwazata mko aje? Bado nawapatia mamitura. Hii sasa ni Mukuru kwa Njenga. Ghetto mbaya sana. Huku na kukonga kurahisi. Kama ni security huku nime make sure that nimepunguza crime. Mnasemaje? Kwani kunataka kunyesha tena? Mbona kunakaa hivyo? Alo. Kuja wasalimie, karibia kuja wasalimie. Unaitwa aje baba yao?
Ni aje?
Unaitwa nani?
Tuko na huyu mkubwa.
Ehe.
Huyo ni Ben kutoka Paipu.
Ben kutoka Paipu.
Yes.
Mnatoka wapi sasa sasa?
Ah, tunatoka job sahi.
Job inawapeleka aje?
Ah, si mbaya.
Ehe.
Ni huyu Kasongo tu.
Sasa tena Kasongo amefanya nini?
Ah, anatupeleka vibaya man. Hii maisha ni ngumu. Unaona tunatembea saa hii tunafaa tukuwe tunaenda
Na hata kama ni kwa gari nduthi.
Na nduthi ama gari.
Mumetoka wapi sahi?
Tunatoka kazi saa hii.
Wapi? Iko wapi hiyo kazi yenu?
Tutembee man 3 kilometers.
3 kilometers?
Yes.
Daily.
Eh bana.
To and fro.
To and fro.
Ah, ni venye mshahara imekatakatwa.
Ah, ni kubaya man.
Unaweza omba serikali aje ama authorities?
Naomba serikali itushughulikie sana hata mambo na hizi ma NHIF, SHA.
Yes.
Iangalie sana.
Halo, walie sana.
Ah, poa.
Shukrani sana. Semaje baba yao, twende mpaka wapi? Mimi niko shughuli, unajua tuko kazi. Tuko na nani baba yao leo?
Ah, tuko na Deeno hapa. Hapa ni Chronic Jaluo.
Chronic Jaluo.
Waruake Rotejo mzee.
Pelekaje baba yao?
Ni kupambana tu kutafuta ngao ya daily. Ndo maisha angalau iendelee buda mzee.
Sasa mimi nilikuwa natembea hivi nikichukua ma content na mimi umenibeba. Utanipiga kusema kweli baba yako
Ai, adoi ongeangi nwendo na bonga.
Lakini kiwa maziwa mimi ni
Haina ngori.
Unajua ni vizuri msee jibanja mapema ufike. Halo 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 halo, niaje? Narudia nilikuwa nataka kurekodi. Niaje niaje?
Turudi wa record ama tunaenda?
Wacha tuende nikaedit kazi zingine ni nimeangukia. Niaje niaje? Poa sana, poa sana. Life inakupelekaje siku hizi?
Life ni ngumu lakini tunashukuru Allah kutupea afya bora. Bila magonjwa hata bila do tuko sawa.
Tutapambana, hatutangojea, tutatafuta ikam.
Lazima tuitafute hadi ikam.
Bana jo.
Ukilinganisha kitambo na siku hizi ni alo, ni lini ulikuwa unaweka ma savings vizuri?
Ah, siku hizi mzee anaku saving. Ukiweka saving ya siku 2 unaichukua siku ya tatu. Unabaki bankrupt. Bana. Hii maziwa siku hizi ni Ruto ako nayo. Yeye amejiekea na ikalia. Bana jo.
Ajaribu hata pesa itufikie.
Ruto hebu discharge madozi kamtaani. Ukituachilia do hata si hatutalia.
By the way, manzo unajua pesa ni kama siku hizi circulate vizuri.
Bana, circulate ikitoka juu chini tutapata. Wajua kifinya hatuwezi pata do huku kwa ground. Inakuwa tough mbaya.
Mavijana wanalia sana mtaa.
Kazi hakuna. Na si wote tuwezi andikwa kazi mtaani. Tuko kuna watu wamekaa bure na wangetaka tu hata ni do ingeza fika kwa ground. Tujifanyie kazi zetu bila hizo kazi mtaani peke yake.
Ndio. Bado unajua huku mtaani kuna kongana makazi ni venye tu. Mpaka ni venye tu wale wase wako na kichele pia wenyewe wamefinyika. Kudispute kazi na ya wasee ni ngumu kidogo.
Hiyo ni kweli, lakini hiyo era unajua hata kani kazi mtaani ndiye ana focus kutupea. Haitusaidii, aachilie maziwa kwa ground. Hata si tupate maziwa, tutapigana ama nini?
Maziwa ifike.
Ifike mzee, ikifika tuko mzuri.
By the way, kusema mambo na kupigana, mavijana siku hizi wanatumika sana. Manze wanafanya activities zingine zifai. Wewe unaweza wa advise?
Mimi naweza ambia mayouth bana washike shughuli zao. We angalia shughuli yako, kani senke chukua, kani mjei piga. Ule mbogi nakwambia ati kupatana kuingia kwa crime nini, ati kufurugana na maviongozi. Hakuna kiongozi, we ni kiongozi kivyako.
We ni kiongozi pia.
Unaweza jiongoza na hata ukue mahali kwa maisha. Si lazima hawa viongozi. Hatu wanataka kututumia tuisha, hatutaisha. Tuko hapa for life. Na kwanza umesema viongozi ni ngozi. Sijui ni ngozi ya punda juu ni ngumu sana. Buda. Haro.
Umesema hiyo ngozi ni ya punda. Haisaidii.
Hiyo ni ngozi ya punda. Juu hata punda ikibugda huwezi ibonya. Hiyo ni ngozi yao sasa.
Mavijana siku hizi manze wanaachana sana kwa hizi modern marriages. Sijui what's your view on that bro?
Hii modern marriage bana, tuseme ni pressure tu ya mkuchu. Juu ukiwa na mkuchu uta control marriage. Mama akiitisha unampea. Unajua ukikosa kumpea na kutoka. Na hatuna kazi. Nation ni ya hustler. Yaani imetufanya tukue mahustler for life. Hata wangekam na slogan ingine, hatungekuwa mahustler. Hata wangesema sin magang, tukue magangster. Lakini hustler tunaumia kama hustler sana.
Unapata kijana ana uwezo wa kukalisha ile mamake jani ama ile familia yake.
Bana, juu ya mkuchu mama namtoka juu hakuna maziwa, ifiki kwa ground. Na tunabishana na mabwenyenye kulea wanawake mzee. Ukicontrol kidogo huku yeye ana control kubwa. Sasa Buda. Hapo tunakuwa na competition kwa ground bana.
Unasema mambo mabwenyenye wana control sana.
Wana control sana, alafu kwanza mzee ukwe na mama napenda raha duniani. Ah, mzee wewe yuko.
Hivyo ndio ulitokwa.
Ah, unatokwa. Ni kuomba tu jaja kupe mtu right mwenye anaweza focus na wewe hata kama maisha ni ngumu. Appreciate hizo chwani chwani zako na kamingi nazo. Akitaka madhao aende kwa Hustler Ruto.
Ruto manze. Nini ingine inachangia kwa bro? Apart from Mukuchu, umeniambia Mukuchu, nini ingine bro?
Tuseme Kenya inachangia hii marriage yetu ni pia pressure pia.
Unataka kitu yenye mwingine ako nayo. Na hizi vidole ukiziangalia ni tano na zitoshanangi.
Hiyo ni kitu ya kwanza unapaswa kujua.
Ukipata mwenye ako nayo leo, kesho hana. Sasa huyu mwingine akiwa nayo, we appreciate. Ndio hiyo chairman wetu hapo.
Shukrani. Ilikuwa ni aje, ni aje, ni aje, ni aje.
Hapo sawa.
Peer pressure nini ingine bro?
Hii pia pressure mtu unafaa kujua si maisha yetu ni kaa vidole.
Halo. Ni aje, ni aje? Ya, ni aje? Poa poa,
Utapata mwenye ako rich na mwenye ako poor. Sasa mkipatana unapata huyu msee anakupea pressure. Kama msee ama boy child anaona hata mi kwa hii ndoa nitalemewa.
Si ndio? Na hiyo ni mbaya sana.
Na wacha niambie mayouth kitu moja. Hao wenye wako na do si hatu walimake it hivyo, walipitia shida.
Walipitia.
Shida walikula na wakazoea hiyo shida.
Maboy sana sana penangi kusaidia mama akijifungua. Unapatanga boy hataki kushika mtoto, hataki kuosha vyombo, hataki kupika. Unajua mama akizaa kuna ile pain, lazima kuna kitu anapitia na nataka usaidizi, nataka ukua area. Wewe unaweza advise maboy aje mayouth wenye wanaingia kwa modern?
Bana, hiyo pande ya kuangalia mniaju ama mtoi, hiyo inafaa unaangalia mtoi ni wako. So ulisikia mzuri. Wakati ulisikia mzuri mtoto akikaa pia zoea hiyo shida yenye amewaletea. Lazima tusaidiane ndio maisha iendelee.
Mzae, mzae. Poa sana, poa sana, yule yule yangu. Lazima tusaidiane ndo life isonge.
Maisha iendelee. Mtoto akilia mchukue mpe maziwa kaa iko hapo.
Poa poa.
Pande ingine mama kispin.
Hata kama uko jaba ya kwako umelewa, control alafu usaidie mama.
Pande ya mboga wenye wanakata maji na kushikisha, hata mamse hapo akiwa anataka assistant, we mpe assistant.
Kweli kweli.
Juu wenyewe pia hata yeye atakusaidia mahali, tunasaidiana.
Anakuanga akikusaidia kadeila.
Deila.
Manzejo, shukran sana.
Kabisa.
Imekuwa episode fiti, tumebambika. Mimi kama Fanderizo, very nice. Dakika 10 hapo iko fiti.
Hata utanitumia.
Nachukua mbana, chukua mbana. Bazenga wa kwangu anakuanga rotejo hapo, ukitaka kubebwa kutoka Kware. Kutoka Kware mpaka area yoyote.
Siku zombo.
Siku zombo, si ndio? Ma customers wako utawaambiaje Bazenga, ma customers wako?
Mimi naambia hizi machwani zenyu zitanimekia life ibadilike siku moja, sitazigwaya.
Future yako after nduthi unaiona wapi?
Hii future itakuwa great hapa mbele. Hata kama niko behind the curtain naiona iko mbele hapo itakuwa fiti.
Unaiona future is bright.
Mbaya sana.
Mbaya sana.
Bora sagodi mbele na maprayer daily kwa wingi.
Kwa wingi. Mamsa utamwambiaje tukimalizia?
Mamse nawaambia mimi nampenda na hizi shida zitaisha, tutasikia raha kila siku.
Alhamdulillah, zangu dua mengi sumu. Remember to subscribe to my YouTube channel Afande ni Deeno au Tamukuru kwa Njenga, Kware Pipeline.
Siku zombo.
Na nimekuwa na nani?
Hapa ni Chronics Jaluo, lugha ya mtaa, lakini jina ni Melvo.
Chronic Jaluo. Melvo mwenyewe. Napenda hiyo. Hii ndio inakuanga Kware Footbridge, Kware Footbridge. Ukikuja hapa Kware Footbridge utapata na hizi za kwetu Maemba Sava. Mnaendeleaje? Mtaongea na sisi kidogo?
Mimi niko best. Akina nani hao?
Sisi.
Nyinyi ni akina nani?
Akina sisi sasa.
Nyinyi ni akina nani sasa?
Sisi nao wengine wako nyuma huko nyuma.
Kuna watu wako nyuma yako?
Watakuwa nyuma yangu. Utaona pale YouTube, TikTok, Facebook.
Ah, sawa sawa.
Utatuongelesha?
Haya, unataka tukuambie nini ama tuwaambie nini?
Mambo ni mingi sana. Habari yako baba? Yeye ni aje? Poa sana, poa sana, uko fiti? Shukrani sana. Ni aje? Poa sana. Ehe, baba yo. Poa sana, poa sana. Habari yako baba yo?
Niko salama kabisa.
Wanakuita nani?
Mimi naitwa Joseph.
Joseph. Naona umevalia sare ama gwanda za dereva.
Mimi ni kadere.
Kadere, ulianza kuwa dereva mwaka gani?
Mimi kadere nimekaa, niko na miaka 6, 7.
Miaka 6, 7.
Huu mwaka wangu wa 7 sasa.
Ukiendesha gari.
Nikiendesha gari.
Hebu give me your best moments zenye huwezi sahau ukiwa kwa hii kazi ya udere.
Hiyo matatu sijakaa sana lakini si mbaya. Nimekuwa kwa matatu na mambo mingi nimepatana nayo, nimejuana na watu, nimetangamana na watu aina baadhi yao ni watu wengi aina mingi sana.
Yeah.
Kazi si mbaya.
Shukran, shukran.
Tunapambana.
Unapambana. Venye ulianza kazi na saa hii maisha ikoje kwa hii kazi ya udereva?
Maisha si rahisi. Rahisi.
Si rahisi.
Hatuwezi kusema ati ni rahisi.
Yeah.
Lazima uamuke, lazima Lazima uchangamuke. Usipochangamuka utashangaa. Lazima saa hii hakuna cha bwelele.
Hakuna rahisi.
Hakuna cha bure.
Si kama kitambo. Kwa siku unaendanga trip kama ngapi?
Kitambo watu walikuwa wanapata labda walikuwa wanapata ka kitu virahisi. Lakini kwa sasa unafaa kujituma.
Ni kujituma.
Usipojituma utalala njaa.
Unatumwa. Wale aje aje. Ndio mnatokea shughuli. Karibuni sana.
Utalala njaa.
So kitambo ulikuwa unaendanga ni per day unaendanga trip kama ngapi?
Ina depend.
Ina depend.
Apparently siku hizi currently hatuendi sana, lakini unaenda trip kama 5 6 hivi. Labda ikiwa wewe unaenda sana labda 7. Unajua magari ni mingi, kazi ni kidogo, watu bado ni kidogo. Baadhi ya watu hawana pesa, wanatembea mguu.
Ni kweli. By the way, unajua watu wanatembea sana bro. Unajua watu wanatembea sana bro.
So watu wanatembea mguu. So wanaona ile kitu rahisi ya kufanya ni angalau mtu atembee asevio mbaola ama asevio mbao ama asevio 50, angalau jioni apate ya kununua sukuma.
Manze jo.
Hiyo ndio maisha yetu.
Na watu wanatoka mbali sana, msana anaweza tembea kilomita kama 5, 7.
Hata kutoka hapa Pipeline unapata mzee anatrek kutoka Pipeline mpaka Tao CBD. Kawaida. Hiyo mtu ataenda hana budi, atafanya namna gani?
Hakuna kitu.
Utatembea kabisa, kawaida.
Maisha imekuwa ngumu. So unapata maisha ikiwa ngumu kwa raia wa kawaida ndo customer wako pia wewe inaku affect.
Unajua is a way to actually is a two way traffic, eh? Mimi ule wakati labda nalia hakuna kazi, mwingine analia hana. Unanielewa? Hana hiyo pesa. Kwa hivyo ule wakati mimi nasema hakuna kazi, yule analia hana, so inamaanisha sisi wote kila mtu anaweka anasema sina, sina.
Analia. So
Is a way, yeah, ukisikia customer anasema, ukisikia customer anasema iko ama wako na pesa ama wako sawa, itabidi hata sasa hata wewe mwenyewe unajipata angalau hiyo kazi inaenda tu, inaenda vizuri, inaenda vyema.
inabaki pia imekuwa affect.
Lakini ikiwa wao wanalia ama wao wenyewe wanateta, hata wewe bado, si ndio hiyo sasa?
Wanalia. Pia utateta.
Si umeona hata mimi sasa hapa nimekaa almost lisali moja.
Bado na unapaswa kuenda.
Nafaa kubeba niende town. Nikifika town napata watu nao ni kuisha wanaisha.
Tena.
Utafanya namna gani?
Hakuna. Ni utulie tu.
Jam na jam, si unaelewa jam.
Jam ndo hiyo.
Kabla nifike town ingia. Utafanya namna gani? Si unafaa kutulia kama kawaida.
Ni kuvumilia ile kidogo tu inapatikana. Na mama anatosheka na hiyo kidogo inapatikana ama
Itabidi.
inabidi tu atosheke?
Ukipata 10 unagawa kubore, kubore, maisha inaendelea.
Shukran sana.
Sasa si ule wakati tulikuwa tunategea ati mingi, tutategea mingi utatoa wapi?
Na siku hizi pia kunyeshi vile.
Wewe. Sio mchezo baba.
Shukran sana. It was a very nice episode.
Ndio hiyo sasa.
Tukimaliza utaambiaje macustomers wako wenye wamekuandika?
Customers wangu chenye naweza waelezea tu, hakuna ambalo halina mwisho. Na kwa sasa lazima tujitahidi. Unanielewa? Msimu vile iko, hata ingawa hakuna pesa, ama tuseme like for example sisi unajua hii Kenya ni tofauti sana. Kuna wao wako na pesa, kuna wenye hawana. Unanielewa?
Kweli.
Lakini sasa mi naongea kuhusu sasa sisi ama mimi. Na mimi huwa sisemi hakuna pesa, mi husema mimi sina pesa. Usiwahi sema hakuna pesa. Kuna wao wako nazo.
Mingi sana.
So wajitahidi, mtu chenye anapata angalau aweze kuelewa hiyo ndio amepata, aweze kuigawa vile inafaa. Hivyo ndivyo iko.
Shukran sana.
Kabisa.
Tupate kwa basi yangu anasemaje? Halo. Uko wanakuita nani?
Kabisa. Wananiita Julius.
Julius mwenyewe.
Julius mwenyewe.
Naona ulisema mambo na kulipa gari wewe Nairobi hutaki kabisa.
Haiwezekani kabisa.
Hii yako inakupeleka mpaka wapi bro?
Hii yangu inanipeleka mpaka Tao.
Unaenda Tao?
Ai.
Kadeila.
Huko kote.
Kutoka hapa mpaka Tao how long do you take? How many minutes?
30 minutes nafika Tao.
Na kuteremka unajua inakuwa ni mteremko.
Mteremko 20 minutes inatosha.
Umefika. Shughuli ni gani unapiganga bro?
Mimi napiga shughuli za mabiashara hivyo. Huku Nairobi ni biashara tu mdogo mdogo.
Mdogo mdogo.
Hapo ndo tuna harvest mado zetu.
Mabikers wengine kama unaweza waambiaje?
Mimi naweza waambia wajitume tu. Ukijikaza, ukijituma lazima utapata haki yako.
Si ndio? Na mambo ya safety pale hivyo kwa road.
Sioni ikiwa mbaya.
Halo.
Wanasafisha vile inafaa.
Inapaswa iko hivyo. Hauna reflector na mimi najua unapaswa kuwa na reflector hata kama si helmet.
Reflector nashughulika.
Ehe.
Nashughulika hiyo napata very soon.
Ni muhimu sana, si ndio? Ah, shukrani. Mabeshte zako wengine utawaambiaje?
Mabeste wangu nitawaambia leo nimekuwa na Afande ni Deeno.
Siku zombo, si ndio?
Siku zote.
Napenda sana.
Mbaya sana.
Waambie wa subscribe YouTube yetu, si ndio?
Kabisa.
Shukrani sana. Bazengo nasema aje, utatuongelesha? Naona hapo unawashika hapa na
Na njugu bana,
manjugu manjugu hapo hivyo.
Bana.
Acha nikusetia kaingie. Nimepatie uondo sana, si ndio? Jamani. Ehe, kwa majina wanakuita aje baba yo?
Ma DVD bana ndio jina.
Ma DVD yenyewe.
Bana na zabe ndio hii bana.
Ehe, ni shughuli ni gani unapiganga hapa?
Shughuli hapa ni njugu ma 1 2 nini nini, watu ongeze nguvu.
Ehe.
Bana jo.
Ulianza shughuli ya njugu lini?
Hii ni kushikilia tu bana, kupata mapilika pilika, unakuja hapo unapitisha masaa.
Ehe. Ehe. Kwa hivyo bado uko shughuli zingine.
Jo bana, watu wasikie poa. Shughuli bado ni mingi, wewe unajua.
Ni kweli.
Bana.
Makajana wanalia hakuna shughuli na wewe unasema shughuli ni mingi.
Bana sasa ina depend pia saa zingine na mentality.
Kweli?
Wewe ukiona opportunity mahali pita nayo.
Ehe. Pita nayo.
Juu yenyewe hadi pia ukikaa hivi bana huwezi ngoja uletewe unga bana.
Kweli.
Najituma tu.
So hii shughuli ya njugu ilianzanga lini?
Tuseme sasa iko na miaka 2 na
Miaka 2 na. Savings pale hivyo.
Bana jo muhimu bana ka mshwari bana kanacheza tu kidesign.
Yeah.
Bana tunashukuru jo the most high.
Kuna wasi umechora mboka.
Hapa tu ni mamorio tu wanakuja wanashughulika, kama unaona hapa vile wanachangamuka.
Huyo mgalde mnachangamka hapo ni best tu yako.
Beste tu bana jo.
Ehe. Tunaamua kupiga support.
Mara hiyo hiyo.
Wakitoka wanapata zao za unga.
Zao za unga wanaingia mtaa wanasikia fiti.
Hakuna complain.
Bana jo.
Mayutu utawaambia aje tukimalizia?
Mayouth bana tunasema wachague ikifika 2027 wachague kiongozi mwenye anakuja kuleta mabadiliko bana. Wengi wamekuja, wengi wameongea, lakini pia watu tu wachague ule kiongozi mwenye atakuja kufanya Kenya. Hao viongozi wengine wameishi kutuambia watafanya na hawajafanya. Bana.
Shukrani sana.
Kweli jo.
Shukrani sana. It was a nice one. Uko na bazengo, uko na bazengo wetu hapo. Ukitaka njugu wewe kujia mtaa.
Bana jo hapa kwa madhi hapa Kware.
Kwa maji kwa re. Wakuje wakembeshwe.
Bana jo wasikie poa.
Wasikie fiti.
Jo bana.
Mimi nimeshukuru. Niko fiti. Wacha nipande hivi juu kwa juu. Si mta subscribe YouTube ya mine hapo.
Kabisa kabisa. Kabisa lazima jo bana de.
Shukran sana.
Uradi.
Hapo poa. Tumekuwa Kware all the time. Yeah, nimepata content kadhaa by the way. It was nice meeting those people and I feel good. Yeah, hii ni Kware. Halo halo. Niaje niaje? Hapo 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 hapo. Niaje mama? Utaongea na sisi? Ni sawa basi. Time ya maandamano huku kuna kwanga na manzi, kuna kwanga kumeshika. Huku kuna kwanga kugenje, si ati nini. Na kitu inanibambanga na hii area watu huku wameweka biashara. Halo. Na yo mokoro baba weweka. Huko sana kwanga biashara mbaya sana. Halo. Muni subscribe YouTube yangu hapo tafadhali. Sawa sawa. Halo. Mandege huko juu. Halo. Naona hapa makao zimeanza kuingia.
Eh bana.
Wale wa majali wafike.
Kabisa kabisa.
Manze jo.
Eh mazee.
Utawaambiaje? Salamu ndo hii.
Asalamu ndio hii. Asante kabisa.
Mko fiti? Utawaambiaje wewe wase?
Mimi kitu naweza waambia, ya kwanza nimeshukuru huku ni Embakasi, tumepatana na Afande Deeno ambaye ni kiongozi wa vijana na dunia mzima.
Ehe. Ehe. Ehe.
Ni muungwana.
Shukran sana, nashukuru.
Sisi hapa tunauza mahudi, tunajaribu kung'ang'ana kujituma.
Ehe. Zifike zifike.
Kabisa.
On a normal day unaamkanga saa ngapi baba yo?
Nini?
On a normal day unaamka saa ngapi?
On normal day. Kuamka asubuhi naamka kitu saa 12 kwenda soko, narudi kama saa 3 kufunga kazi.
Ehe. Soko ni wapi saa Gikomba?
Gikomba eh.
Ehe. Unafika pale unachambua?
Unachambua mali, masaa ingine unaenda unaikosa, lakini unang'ang'ana tu unajituma.
Mhm. Ehe. Unang'aa unajituma.
Eh.
Gikomba huchomeka chomeka most of the time. Shida inaweza kuwa ni nini kweli?
Aha. Kulingana na mimi kuelewa Gikomba kuchomeka kwake, kuna vitu zinaitwa ragos.
Ragos.
Economic wrangles, leadership wrangles, vitu kama hizo ambazo mara mingi hatupendi kuongelelea.
Mhm. Oh. Ehe. Eh.
Manake kuongea ukweli utapata vitu za threats, intimidation, sanction and humiliations.
Ehe. Eh. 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 Ehe.
Sasa watu wengine hawapendi kuongea hiyo.
Lakini unasema chanzo tu ni hapo.
Chanzo ni hapo.
Si ati ni stima ati nini?
Leo stima ni kawaida, stima.
Maana yake kawaida ya stima ni kuchoma.
Ni kuchoma.
Lakini nani amesababisha ichome?
Ni mtu ndo
Labda mimi kuelewa kwangu sijui, lakini Kulingana na kuelewa mimi naelewa.
it might be true.
Maana yake sioni ni aje tuko hapo kumechomeka na kila siku kama kuna watu na wajui. Haiwezekani.
Hawajui hawajazima hiyo moto.
Hawajazima.
Hiyo chanzo hawajui ni kwa nini.
Chanzo chake mimi naona ni wanadamu wenyewe wanajua.
Na ukitoka Gikomba unalalanga saa ngapi wewe?
Kulala yangu kufunga kazi tuseme unaangana masaa ingine unakosa pesa, maana yake unajua uchumi mbaya. Sasa unaweza funga hata saa 4 ndio uende kwa nyumba kulala. Unaona? Masaa ingine unafika kwa nyumba unapata hata
hakuna kitu umetengeneza
kabisa. Lakini inabidi kesho yao urauke.
Tena. Juu ni biashara lazima you keep going. Kuna ule jamaa anakusupplying mahood hapo hivyo. Unaweza mwambiaje?
Kitu naweza mwambia Gikomba, okay, mimi nauzanga majaki bajale. Ndio hizi hapa
Mahood na naziona.
Sasa kitu naweza mwambia ni moja ya kwamba kitu nasema ni kwamba jamaa Gikomba jitume kabisa na usiongope. Like sisi tuko huku na ukipatana na sisi ukijaribu kuongea bei nyingine tunajaribu kukuuzia kubai nayo usichukulie vibaya. Si kwamba sisi hata tunakuwa na pesa mingi. Huko mtaani napata bado sisi Tunaumia.
tunaumia.
Alafu kuna kitu kingine ningetaka kuongelea sana sana hapa iko hapa mahali nimesimama. Unaona hapa tuko Kware, ile ni bridge na hii ni barabara. Hii nataka kuambia watu wa barabara sana sana. Ukiangalia barabara hapa ile ni bridge na chini kuna barabara. Na magari mingi zinatoka hapa zinapita highway. Sijui kama unaona barabara yenyewe. Hapa kunafaa kuwekwa indication pale kuna barabara. Hii naambia kama Mosiri hako ananisikiza ama mtu yote anaweza kuwa anahusika. Hii barabara jaribu pale waweke signboard hapa mahali. Jua ile barabara watu wengi wajui. Mingi ni transit zinatoka hii barabara zinapeleka kwa cereal board. Na wengi hapa wajui. Dereva anakuja ni transit yake akifika hapa anapata emergency, gari imetokea all of a sudden. Unaona? So mara mingi pale inaweza kosa accident mara mingi sana. Hapo anafaa kuweka signboard kwa mahali tumesimama saa hii.
By the way.
Ndo watu pale wajue junction ya kuingia police station ni wapi na waeke bumps ilimit watu wenye wanatokea pale na mtu anatoka juu mwenye mgeni kwa hii barabara. Hii ni service line.
Bumps hii side na kule juu.
Sana sana waweke bumps hapa.
Ni kote inafaa kote. By the way, hata mimi sijafikiria hiyo kitu.
Mtu mwenye anataka kuja service line na kuna transit na ajui kama barabara pale kuna entrance, a slow down akifika hapa.
Sure.
Manake akifika hapa mara mingi unapata ameshika emergency na transit imebeba sana. Inaweza kuanzia brakes. Pale imefanyika accident mara kadhaa. Dereva ashafika, gari imetokea. Unapata yule dereva ampigwa, amerudi side ya nyuma. Inasababisha pale kumekosea ajali mingi sana. Maana yake hakuna bumps. Na wengi ni wageni kwa hii barabara. Hapo wanafaa kuwa wameweka signboard. Na mtu mwingine anajua ajui police station iko wapi. Na hapa ni junction. Wanafaa kuweka signboard ionyeshe police station Kware.
Ni kweli.
Iko side nyingine. Maana yake hakuna mtu anatarajia chini ya bridge kuwe na barabara, lakini iko.
Lakini iko.
Na watu wengi hawajui.
It's true.
Wanafaa kuweka waonyeshe.
It's true.
Na iwekwe hapa juu na waweke bumps hapa.
Very, very.
Tafadhali. Sisi hapa tuko hapa tunauza, lakini tunajaribu kuona hapa watu wengi hawajiongea na labda hawajiona. But mimi hata nilikuwa nafikiria kibinafsi. Nikuje niweke signboard hapa, nipande pale juu, hata kama iweka hapa ifike pale ama kwa ile post. Niweke tu hapa at least dereva mwenye anakuja wajue hapa kuna mahali kuna entrance.
Juu unajiona
Naona mimi niko hapa kila siku naona vitu zinafanyika. Sasa naona ni emergency sana. Hii ndio kitu imekuwa ikinikula.
Na itawafikia.
Hii kitu inafaa ifikie tafadhali.
Is responsible.
Whoever is responsible for this.
Afande ni Deeno, lazima nikuletee maripoti.
Kabisa.
Na kama hutaki kusikia tunajiwekea, si ndio?
Tafadhali.
Lazima wasikie.
Kama hata ishindikana, police station bado wenye wanaweza tu wana uwezo.
OCS akuja aweke signboard.
Wakuje waweke signboard hapa.
OCS anapata pesa
Hii kitu inajaribu kuumiza wengi. Madereva hivi bana.
Kuja ongea na sisi ma'am.
Ma'am, kuja ongea na sisi.
Sawa, kwa haraka.
Sawa. Najaribu kusema hiyo ni kitu moja ya muhimu sana. Naona inaumiza. Hapo waweke bumps kwa service line.
Sana.
Maana jua ile barabara ya kuingia na sana sana magari zinatokea na waonyeshe police station iko wapi.
Kweli.
Maana ni kitu ya hiyo ni public service.
Kweli.
Watu wengi wanafaa kuwa wanajua.
Shukran sana.
Kabisa.
Tumekuwa na nani?
Huyu anaitwa Jenerali. Ukitaka unaweza muita David Mwangi.
Shukran sana.
Na mimi nasema one term.
One term.
Mimi nasema one term. Na kitu kingine wa vijana nataka kuambia. Mtofautishe kuambia rais msimtuzi, ila mwambie. Kitu ya kwanza kumwambia, mwache matuzi ya kumuita matako na majina zingine za kumwadhalalisha. Huyu ni mzazi na ni mtu mzima. Ila mwambie ukweli, you are corrupt. Kuna tofauti ya heshima, kuna tofauti ya heshima, kuna tofauti ya heshima na uoga.
Ya matusi wa
Usimuogope, ila muheshimu. Mwambie wewe ni corrupt, unafanya hivi na hivi, lakini usimuita matako. Hakuna mtu ana matako na usimtuzi. Usimtuzi. Huyu ni mzazi, ni mtu mzima na heshima zake. Hata mzazi wako akikosea, usimuogope, ila mwambie ukweli.
Na usimtusi.
Usimtuzi. Hiyo ni madharau. Kitu ya kwanza siku zote ni Afande Deeno.
Tuko naye mtaani. Huko ni Embakasi.
Shukran sana. Shukran sana. Mimi niko fit sana.
Pipeline. Kabisa.
Tumekuwa tukibonga na bazenga yetu hapa, tumebonga mingi. Sasa nataka nipande hivi na niende niedit hiyo story. Niwekelee.
Umeuliza swali gani?
Hebu mkumbushe.
Ah, hiyo tutapiga story baadaye, namweleza. Ni jamaa wangu.
Hebu mueleze.
Kitu najaribu kumwambia kwamba umejua juzi nilikwambia hapa nafaa kuweka signboard. Si nilikwambia? Mimi mwenyewe nilikwambia nikaweka signboard. Hii ni kitu ya kwanza nilikuwa nataka kuaddress.
Hello?
Maana labda nimefika hii chance nieleze. Hapa kuna signboard, waweke brand bumps hapa.
Niko Kware nikipanda na mtaa.
Ndio ile barabara kuingia wapi? Kuingia police station. Police station is a public service.
Ah, nitakuraundi, nitapigia tena.
Everyone must be knowing. There is no need someone kuja hapa kuuliza Kware ni wapi.
Tunaingianga usiku.
Anafaa kuona signboard hapo mahali Kware iko.
Tunaingianga usiku.
Kitu ya pili, most of the people wanapita hapa na transit ni watu wametoka mbali, they are strangers, ni wageni.
Ah, ni sawa basi.
Hawajui pale kuna barabara. So unapata mtu anafika hapa, anapata emergency, gari imetokea. Unaona? So inapa ashike emergency brake.
Halo, halo, halo.
You get it? So sometimes vitu zingine you have to look at giants.
Sasa eh. Na hiyo story unaona ni ya kweli wewe? Bumps hapa ziwekwe na ama signboard.
Zinafaa ziwekwe.
Waeke.
Eh.
Sababu hapa
Eh.
ajali hapa zinakuanga hapa kadhaa.
Kadhaa. Eh. Na mko hapa mnajioneanga.
Hapa
Tunajioneanga.
Eh.
Inafaa hapa ikuwe signboard, slow down na siko. Zinafaa ziwekwe.
Zinapaswa ziwekwe. Nini ingine unaweza ambia serikali?
Mimi kitu kingine nataka kuambia serikali ni moja ya kwamba the leaders that we have stop being like bloggers. Like whenever you sit in a meeting, you just do a verbal conversation without actions. Whereby, for example, you find that you've gone to the state meeting, now you, instead of addressing matter and take actions, what you will do is talking. Mnaongea na mnatoka kama mlikuwa mnatafuta. Just blogging.
Story waekelee.
The stories, yes. You don't act. You have to.
Unasema politician amekuwa mabloggers siku hizi.
They are just bloggers by nature. Because wherever they meet in a meeting, they talk a lot of things which are relevant, but in practice they don't do.
They don't.
It is a blame game. You are blaming, the opposition is blaming, is just blaming the government. It is unnecessary. For example, it is the same applies to a marriage, whereby if you are married to a woman and you are always blaming each other, the marriage cannot succeed. It is either you admit the mistake and you reconcile, or rather you blame each other and you fall to the full complete problems.
It cannot. Si ndio?
So what is the best ni serikali, huwezi blame the whatever the matters. Let's open our eyes. Tujue kitu ya kwanza na wanafaa kujua ni kutushughulikia. Waache kusema sisi ati wakati wa maandamano vijana wanaiba. Let me go back to that matters. Kitu ya kwanza kuelewa ni kwamba wao wenyewe wanatuibia, lakini wanatuibia in the direct because we are suffering. So like washughulike na washughulikie mambo ya ground, waache blame game. It is not the government, it is not the opposition. It is their mandatory to take care of us as citizens.
Kweli. It's very true.
Na kitu ya pili ningetaka kuambia dunia, I'm a Pan-Africanist and I like Africa personally. Let's respect our culture. Let's not entertain some things that have been brought by Western cultures.
By Western cultures. Sure.
For instance, we have this man by the name, I may not imagine a lot, but Bill Gates and whoever Elon Musk. Let's not see the positive from them. Those people who are here just to lead us in the wrong directions.
Yeah.
But some of us don't see.
Yeah. They don't understand.
Yeah, they're just bringing that. Because if you see, like the other day, they normalized like LGBTQ in the Britain, even the Catholics normalized it.
Imagine. Yeah.
I wonder
It's very bad.
what kind of religion is that? The other thing that I may say, serikali mshughulikie sana watoto wa shule.
Kweli.
Sijui ni haje serikali, askari wanafanya kazi, askari wanalipwa, lakini wanapewa uniform free. Watoto wa shule hawana pesa, lakini wananunua uniform.
Hawana kitu. Bana.
That thing is very ironical.
Lakini siku hizi polisi wananunua uniform mbaya.
Now, all the civil servants from the government, they should not be provided with the whatever. They should not be provided with the services.
With uniform. Why?
They should pay for them. For example, let's talk of the nurses and the doctors.
Why?
Wanapewa uniform na ni wa serikali. Mwanafunzi hana kazi, lakini anaambiwa anunue uniform.
Sasa tuseme tu mwanafunzi apewe uniform.
Huyo mwanafunzi hana pesa. Anapewa uniform free. If it is all about the uniform, let them be provided for free because they have no money.
Si ndio?
They don't pay tax, they have no money. But someone who is paying the tax and is earning has to provide it for herself or even himself.
For sure.
That's what I may say.
Sure, sure.
A lot of things you can say, but not for now.
Thank you. I'll come when I have time.
Yeah.
I have my friend who's calling and waiting for me at Spinners.
Yeah. Yeah.
Tutakuja tu your minds.
Yeah.
Tutakuja tupige ki podcast hapa kwa shughuli yako.
I'm a Pan-African and like this. Everyone should be an Pan-African.
Na wa subscribe na wa follow. Ah, shukrani sana manzejo. Muni support.
Kabisa.
Na tuambie pale mchango wachukue kura. 2027 tuko hapo no baya.
Tuko ground.
Hayo ni aje? Tunajituma.
Kabisa.
Wakinipanga na kazi ndio wachosha na kazi.
Safi.
Ona, I can ask him.
We?
Ulizaje?
Ehe.
Ukitaka kuchange kura yako, Ni ya either
Be like me and God
Pipeline.
either pipeline unataka kuchange ikuwe Kware, kuna nafasi.
will maneuver us.
Yeah, inachenjiwa vizuri sana. So change yako leta kule Mukuru kwa Njenga.
Sure. Thank you.
Si ndio? As a human being.
Well, as a human being, I'm a gentleman from another mother. We are all brothers from different mothers. God will maneuver us.
God will maneuver us.
With the maneuvering of our Father, the Heavenly Father will be. Why?
Ah, man, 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 man.
Hiyo itakuwa mbakisa, hiyo itakuwa mbakisa. Punguza maneno haya ng'ombe.
Nimepunguza.